Njoo ukae kidogo tujifunze kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Uwepo wako ndio salama yangu. Uwepo wako ni maisha. Natamani nikae uweponi mwako milele. Wewe muinua kichwa changu kilichoinamishwa na aibu, ukanipa ujasiri nilitangaze jina lako. Wewe muinua kichwa changu kilichoinamishwa na aibu, Yesu, ukanipa ujasiri nilitangaze jina lako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Jana tulianza kujifunza, kwa wale ambao walikuwepo pamoja nasi, tulijifunza kwa habari ya jambo la pili kwenye mambo ya kuongeza kwenye maombi yako ili yalete matokeo zaidi. Na nakumbuka pale tulisema jana maombi yanayoambatana na nadhiri na dhabihu ni maombi ambayo yanakuwa na nguvu kuliko kawaida. Ukipata muda kasome Waamuzi 11 mstari wa 29 na kuendelea, utaona habari za mtu anaitwa Yefta. Yefta ambaye wakati anaenda kupigana na adui zake alimwekea Mungu nadhiri. Na sasa pale nataka ukasome kwa sababu nadhiri ambayo Yefta aliiweka nadhiri ambayo baadaye ilimgharimu. Alimwambia Mungu, ukinisaidia nikawashinda adui zangu, nikirudi nyumbani cha kwanza kitakachokuja kunilaki nipongeza kwa habari ya ushindi na nitakitoa hicho kitu kuwa dhabihu kwako. Sasa Yefta hakuwa amejua kwamba siku atakaporudi akiwa ameshinda, binti yake wa pekee ndo atakayekuwa wa kwanza kwenda kumlaki. So maandiko yanasema siku hiyo binti wake wa pekee akaenda akamlaki Yefta. Yefta akaumia sana kwa sababu hakuwa na binti mwingine tofauti na huyo. Lakini pia nilichokipenda kwa huyu binti ni kwamba alikuwa amejitunza pia, na she was a very spiritual woman. Akamwambia baba yake, kama ni swala kwamba ulimwahidi Mungu, there is no way, niko tayari na mimi pia unitoe kuwa sadaka. Akakubaliana na maamuzi ya baba yake. Wakati huo baba yake anaumia, lakini akamwomba baba yake apate nafasi ya kukaa na Mungu kwa siku kama 30 nadhani mlimani. Akaenda mlimani na wenzake wakakaa. Bila anasema akawa anauombolea wanawali wake akiwa anaomba kule mlimani siku 30. Baada ya hapo akarudi, baba yake akamtoa kwa sadaka ambayo aliahidi. Na nataka nitoe tahadhari hapo kwamba wakati unapomwekea Mungu nadhiri, kuwa very specific. Hicho kitu kitaje kwa jina. Usiseme Mungu ya kwamba eti kwamba Mungu ukinifungulia mlango chochote kizuri kitakachotokea nitakupa, alafu hicho kizuri kikatokea ni mume unatakiwa umtoe sadaka, sijui utamtoaje. Na sasa hivi haturuhusu hayo mambo ya kuchinja watu na kuua watu. So lazima uwe very specific. Yaani ukiwa unaweka nadhiri, hakikisha hiyo nadhiri unaitaja kwa vigezo, yani ni jina, kiwango, Kama ni kitu cha kiwango, taja jina, taja kiwango, utatoa kwa kiwango gani. Ukisema ni hela, useme tu ni hela, sema ni hela utakayoitoa na utaitoa kwa kiwango gani. Lakini pia nadhiri inahitaji sio tu kuspecify unachotaka kutoa, lakini pia muda. Nadhiri ni sadaka ambayo ni sadaka inayodili pia na muda. So unamwambia Mungu nitakuja kukutolea, lazima uwe specific kwamba kama ambavyo alisema Ana ambaye angemzaa Samueli kwamba Mungu ukinipa huyu mtoto mimi nitakupa awe nabii. Na unaona ukisoma maandiko, yule mama alipomaliza tu kumwachisha, siku amemwachisha mtoto kunyonya, ndio siku ambayo alimpeleka mtoto hekaluni. Lakini unaona pia hapo Yefta, ukisoma hayo maandiko, aliporudi tu kutoka vitani baada ya binti yake kumuomba, in fact hapo ndo aliextend muda kwa sababu ya binti yake alimuomba apate muda wa kukaa na Mungu. Alafu baadaye akaja akamtoa sadaka. Nadhiri ni sadaka ambayo unahitaji kuwa very specific kwamba Mungu, kama ni kazi ukinipa, usiseme tu Mungu nitakutolea vizuri. Hiyo kutolea vizuri inaweza isikusaidie, lakini pia inaweza ikakugharimu. Stay, yani state vizuri kwamba Mungu nitakuwa nakutoleaje? Kama nitakuwa nakutolea labda 50,000 kila mwezi, nitakuwa nakutolea 100,000 au nitakutolea. Na usimwahidi Mungu sadaka eti unamwambia eti Mungu ukinipa hii kazi eti nitakupa zaka. Sasa zaka hiyo si sadaka yake. Hiyo ni kama kodi ya serikali, eti uambie serikali mkinipa kazi nitawapa kodi. Hapo hamna kitu umefanya, kwa sababu hiyo kazi hata wangempa ambaye hajaahidi alikuwa anapaswa kufanyeje? Kutoa kodi. Lazima wakukate kwenye mshahara wako. Hiyo haihitaji negotiation. Eti Mungu ukinisaidia nikapata hii kazi nitakupa sadaka ya zaka. Lakini pia eti Mungu ukinisaidia nikapata hii kazi nitakupa hiyo sadaka, huo mshahara wangu wa kwanza. Huo mshahara wa kwanza ni malimbuko. Unatakiwa nyumbani kwa Bwana. Lazima uwaze kitu tofauti na hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni baadhi ya mikazo. Jana nikakwambia pia usimtolee Mungu sadaka ambayo ni kilema. Sadaka ambayo hata wewe ukipewa kwa kweli kabisa uifurahii. Hiyo sadaka pia ujue Mungu haifurahii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai, nikakuongeza tena jambo lingine jana kuhusu dhabihu, nikakuonyesha jinsi ambavyo Elia alivyoandaa dhabihu yake. Biblia inasema pale pale alipomaliza kuandaa dhabihu akaita jina la Mungu wake, Mungu akatokea pale pale. Nikakwambia watu wa dhabihu ni watu ambao Mungu yuko nao Bennett, yuko nao karibu, yuko nao, ile lugha ya kivijana tungesema yuko nao bumper to bumper. Ni hapo kwa hapo. Watu wanaotoa dhabihu hawahitaji kulia sana. Nikakuonyesha Suleiman ambaye Mfalme Sulemani alitoa sadaka wala hakuomba chochote. Ilibidi Mungu amfuate usiku. Akasema kwa utoaji huo haiwezekani tu kawa uhitaji chochote. Mungu akamfuata usiku akamwambia niombe lolote utakalo na mimi nitakupa. Nikakwambia watu wa maombi, watu wanaotoa dhabihu na toa sadaka, wanaoambatanisha maombi yao na sadaka na dhabihu, ni watu ambao hata wao wangekuwa hawana uhitaji, Mungu atawafuata. Na wakiomba sio tu Mungu atawapa, Mungu anawapa na zaidi ya walivyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuongezee tena kitu kingine. Jana nikakwambia, okay, leo ngoja nikuongezee kitu kingine. Ufunuo sura ile ya 5, Ufunuo sura ile ya 5 ule mstari wa 8. In fact anza mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Ukisoma hiyo sura yote anazungumza kwa habari ya Yohana alipofika kule mbinguni, akaona kuna kitabu ambacho kimeandikwa ndani na nje. Alafu Biblia inasema hakukuwa na mtu wa kufungua kile kitabu wala kufungua zile muhuri zake. Na hakukuwa na mtu ambaye amestahili, amequalify. Sasa wakati Yohana yuko pale analia, Biblia inasema akatokea mmoja wapo wa wale wazee, kama sio malaika, akamwambia usilie. Kwa nini usilie? Kwa sababu anasema kuna mwana-kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu. Anasema amechinjwa. Na kwa sababu amechinjwa, amestahili kufungua kile kitabu na muhuri zake. Maana yake nataka kusema nini? Kuna viwango pia vya ufunuo na mambo ya Mungu hautaka uvifikie kama hautajidhabihu kwa kiwango fulani. Dhabihu yako inakuqualify kwa viwango fulani vya kiroho. Kisoma pale anasema akalia, lakini anasema mmoja wapo wale wazee akaniambia usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua. Alishinda kwa njia gani? Kwa kuitoa damu yake iwe dhabihu. Maana yake kadri unavyozidi kujidhabihu kuna vitu rohoni unavifungua. Hiyo ni nzuri ukaandika. Kuna vitu hautakaa uvifungue rohoni. Hautakaa uvifungue kwenye maandiko viwe vya kwako. Hautakaa uvifungue kwenye maandiko viwe vya kwako. Mpaka umeamua kuwa mtu wa kuishi maisha ya kujidhabihu. Na in fact jana nilizungumza naye nikakwambia maombi kama maombi. Nilikwambia maombi kama maombi ni dhabihu, si ndio? Ni sadaka. Maombi kama maombi ni sadaka, na nilikuelezea sababu kama nne kwa nini maombi kama maombi ni sadaka. Lakini hiyo sadaka haitoshi tu watu wa Mungu. Kuna kiwango kifika lazima ufikie mahali pa kuongeza Na kitu kingine, unaiambatanisha hiyo sadaka na kitu kingine. Nikakuonyesha kwa mfano hapo, huyu ni Bwana Yesu. Hata mbinguni wote na utakatifu walionao. Kuna vitu utakatifu utakupa, ila kuna vitu hautavipata kwa sababu tu ni mtakatifu. Na utakatifu walionao kule mbinguni bado alikosekana mtu wa kufungua kile kitabu. Kufungua tu na hapa issue tu haikuwa kufungua, hata kukiangalia. Bila sema hata kukiangalia, akuonekana mtu aliyestahili kukiangalia. So Yesu akafungua hicho kitu kwa dhabihu. Unataka ufungue huduma kubwa, biashara kubwa, huduma kubwa, chochote kikubwa, kuna viwango vya dhabihu lazima uvipeleke mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine, sikiliza. Moja ya kitu pia kitakupa jina kubwa ni dhabihu kubwa. Yesu alitoa dhabihu kubwa ambayo hakuna mtu aliwahi kuitoa. Na kwa kufanya vile alipewa jina lipitalo majina yote. Dhabihu yake inaambatanishwa na kwamba alikuwa mtii hata mauti, yani mauti ya msalaba. Kwa aina ya dhabihu aliyoitoa, jina kubwa alipewa. Mfuate Ibrahimu aliyepewa jina kubwa. Mungu akamwambia nitakufanyia, anasema Mungu akamwambia Ibrahimu nitalikuza jina lako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Baadaye Mungu alikuja akamjaribu Ibrahimu. Nitolee mwanao wa pekee. Alivyokubali, Mungu akasema katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha, na mataifa yote ya dunia watajibarikia kupitia uzao wako. Nionyeshe mtu mwingine ambaye alipewa jina kubwa kwenye Biblia, nitakuonyesha mtu ambaye alijua kujidhabihu kwa ajili ya Mungu wake. Nani utamwongelea kwenye Biblia? Daudi. Utamwongelea Sulemani. Sulemani ambaye jana tuliona, jana tulijumlisha sadaka tu ambazo Sulemani alitoa wakati anaweka wakfu kwenye hekalu, tuliona ni bilioni 31. Na hapo tumefanya kwa mahesabu ya chini na ni kwa mahesabu ya sasa. Sasa hebu jaribu rudisha hiyo bilioni 31 kwenye majira ya Sulemani. Uniambie ilikuwa ni kiasi gani? Inawezekana leo Sulemani angekuwepo leo angekuwa amemwaga matrilioni ya hela. Matrilioni ya hela. Jana nikasema kuna tabia moja mbaya sana watu wanayo, ana ka 1000 kake amekakunja kunja. Yaani kiasi kwamba wale wa hazina wasibu wakatoe kale 1000 kule kwenye bahasha, ule mchakato tu wa kutoa tayari ni za upande mmoja ile 1000 umeshagandia kwenye bahasha au inachanikia hata huko. Sadaka usiyoheshimu haiwezi kukuheshimisha. Natoa tu ovyo ovyo, huwezi ukawa na maisha ya tofauti. Utaendelea kuwa mtu wa kawaida. Angalia sasa leo nikupeleke kwenye jambo la tatu litakalokusaidia kwa habari ya maombi yako yawe na matokeo zaidi. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 18 na ule mstari wa 19. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 18 na ule mstari wa 19. Nataka tusome wote kwa pamoja kanisa. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome pale anasemaje? Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Alafu mstari wa 19 anasema pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Andika jambo la tatu ni maombi kwa ajili ya wengine na pamoja na wengine. Unaomba kwa ajili ya watu wengine na unaomba pamoja na watu wengine. Kuna aina ya matokeo utakayoyapata kwenye chumba cha maombi mpaka umejifunza namna ya kuomba kwa ajili ya watu wengine, lakini pia umejifunza kuomba pamoja na watu wengine. Jifunza kuomba pamoja na watu wengine, lakini pia unajifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine. Angalia hapa, huyu ni Paulo analihimiza kanisa la Waefeso. Hapa juu ukirudi mstari ya juu alikuwa ametoka kuongea nao kwa habari ya vita vya kiroho. So kuna aina pia ya vita vya kiroho Kristo hata kaa hawezi kuvishinda mpaka ameweza kujihusisha na maombi pamoja na watu wengine. Au wamepata watu watakao muombea au wamepata watu watakao waombea. Nitakupa uthibitisho wa maandiko kabisa. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Unaona hiyo, kwa sala zote na maombi mkisali, anaongea watu wengi. Anasema kila wakati katika Roho mkikesha, anamaanisha wako wengi. Kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea. Hiyo kuwaombea Maana yake wanaomba kwa ajili ya watu wengine. Alafu Paulo anasisitiza anasema, na pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kile kinywa changu. Andika hivi. Kanuni ya maombi ya kuomba kwa ajili ya watu wengine ni kanuni ya kupanda mbegu. So unavyoomba kwa ajili ya watu wengine ni mbegu umepanda. Kuna siku Mungu atainua watu waombe pia kwa ajili yako. Unavyoomba kwa ajili ya watu wengine ni mbegu umepanda. Hiyo ni kanuni inaitwa kanuni ya kupanda mbegu. Na Biblia imesema chochote apandacho mtu, imesema Mungu hadhihakiwi. Lolote analoipanda mtu atalivuna. Maana yake ni kwamba tunao uhakika ukipanda maombi yako kwa kuwaombea watu wengine, Mungu atainua watu kwa ajili yako wakuombee. Watu hawakuombei kwa sababu umewaambia niombeeni jamani napitia. Watu hawakuombei kwa sababu umewaelezea shida zao. Watu hawakuombei sio shida zao, ni mpaka imefikia mahali umeweza kuwekeza kwa ajili ya watu wengine, ndio Mungu atainua watu wengine bila hata kuelezea shida zako, bila hata kuelezea unachopitia. Watu watainuka, wataanza kuomba kwa ajili yako. Wengine wataanza kufunga kwa ajili yako. Kiwango kizuri cha kujua kwamba umefikia mahali umepiga hatua sana kwenye mambo ya Mungu ni kufikia mahali ambapo Mungu amefikia mahali anaweka mzigo kwenye mioyo ya watu wengine na kwenye maisha ya watu wengine kwa ajili ya kukuombea wewe. Yaani Mungu anaweka mzigo. Unajuaje kwamba umefikia mahali umewekeza sana kwenye maisha ya watu? Ni kuona Mungu anainua watu wanaweza kuomba kwa ajili yako. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa 5. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Huyu ni Petro anazungumzwa. Anasema alipokuwa gerezani kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili yake. Sikiliza, unaweza ukaja ukawa unasali hapa kanisani, ila mpaka ifikie siku kanisa tunaweza kuomba kwa bidii kwa ajili yako. Mtu wa Mungu, hakikisha na wewe unavyopata fursa ya kuombea wengine, unawaombea kwa mzigo na kwa bidii. So baadaye unakuja kutulalamikia, mimi jamani, bwana nilipitia jambo langu, hakuna aliyesimama na mimi. Wewe unasimamaga na nani? Ili mbingu zikupe thawabu. Kwa sababu Mungu amesema hadhihakiwi, apandacho mtu anavuna. Ukipanda maombi pia utavuna maombi. Waombee wengine watakuombea. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa nini kanisa limwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro? Rudi Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4. Petro alikuwa na juhudi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kanisa. Matendo 6 mstari wa 4. Petro anasema sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Maana yake Petro aliwekeza kwenye kuliombea kanisa, na kanisa baadaye Petro alivyoguswa, kanisa likainuka. Kanisa likainuka kwa ajili ya Petro. Wacha nikupe uthibitisho mwingine wa maandiko. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Tabita. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Anaitwa Tabita, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 36. Twende mpaka ule mstari wa 30, twende mpaka mstari wa 41. Twende mpaka mstari wa 41. Hutaki kuombea wengine. Kazi yako ni kuambia watu wakuombee. Niombeeni jamani. Ila muda wa kuombea wengine hauna. Soma hapo, tusome kwa pamoja kama unaona vizuri. 1, 2, 3. Anasemaje? Mbona siwasikii watu wa Mungu? Anasema na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Endelea. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Hayo matendo mema ni in fact alikuwa anawashonea watu nguo, alikuwa anawasaidia watu, lakini weka pia na prayer. Maombi ni tendo jema, sio tendo jema. Maombi ni tendo jema, sio tendo jema. So angalia, huyu mama alikuwa amejaa. Zingatia hicho kipengele kwamba alikuwa amefanyeje? Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Twende mstari unaofuata, mstari wa 37, anasemaje? Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka gorofani. Yaani watu hawakutaka kwenda kumzika huyu mama. Walimuogesha vizuri, wakamvalisha vizuri, wakampandisha mpaka gorofani, pandisha mpaka mahali pa juu. Angalia mstari ule unaendelea mstari wa 38. Anasemaje? Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko. Yaani tuseme yule mama amekufa Dar es Salaam, alafu wao wakasikia kwamba Petro anafanya huduma Tanga au anafanya huduma Pwani. Tuweke Tanga kwa umbali mbali kidogo. So wakasikia kwamba Petro yuko Tanga, ana mkutano kule Tanga. Twenzetu kwa Yesu. Ana mkutano wa twenzetu kwa Yesu kule Tanga.
Shangwe kwa Yesu, yes, shangwe kwa Yesu. So ana mkutano wa shangwe kwa Yesu kule Tanga. Wakasema huyu mama hatumziki. Tutaenda kutalipa gharama ya kwenda kumfuata Petro kule Tanga aje mpaka Dar es Salaam. Atakuja lini hatutaki kujua, lakini lazima aje amuombe huyu mama afufuke. Angalia hapo maandiko yanasemaje. Petro, angalia mstari wa 38. Na Petro alikuwa huko mji wa Lida, wanafunzi wawili wakamsihi, anasema na wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, akatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema usikawie kuja kwetu. Maana yake harakisha. Mstari wa 39, tusome kwa sauti. Mstari wa 39 anasemaje? Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wao walimuita kwamba Petro, tumekuandalia mkutano. So Petro alikuwa ni mtu wa mikutano, wakamuita kama vile Petro, kuna mkutano, kuna watu huko wako tayari kwa ajili ya injili. Petro anafika, anajua anapelekwa kiwanjani, anashangaa anapelekwa gorofani. Shangaa gorofani kufanyeje? Kuna mtu amekufa na anamwambia uchomoke hapa. Nakumbuka siku nilikuwa na Pastor Ima, siku ambayo Sara amepata ile changamoto, yuko pale na haamki. Tulikuwa tumeenda kwa mshirika mmoja pale, tumekula ugali wetu na nyama choma pale. Wakati tunamalizia, mtu mmoja akanipigia simu, mshirika wa hapa kanisani. Akaniambia, baba Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia, baba, kuna mtu hapa nimemwombea, alikuwa na hali mbaya, ila naona nimemwombea amekaa vizuri, lakini nilikuwa natamani na wewe uje umwekee mkono. Kumbe wameomba, ngoma imeshindikana. Aliyekuwa anaombewa hata kujitikisa ajitikisi, macho afungui, akiitwa asikii. Yaani ni hayupo hayupo, ni mzito kuliko maelezo. Kaambia Pastor Ima twende bwana. Na nikawa na ujasiri hata njiani, hata sikuwa na neno hata kwa lugha. So nikawa na ujasiri, sikwenda tu kwamba nifike nithibitishe niweke mkono. Na alichonichochea yule mtu ni kwamba hawa watu ukija tena hapa unaweza hata ukahubiria na injili na wao wakaokoka. Nikasema nimepata na watu wa kuokoka walio karibu na kanisani. Hiyo naenda. Tukatoka njia nne kule. Vyu, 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 vyu. Tumefika pale nyumbani kwa kina Sara. Tumefika tu hivi. Akasema mtumishi wa Mungu karibu sana. Wakaniingiza pale sebleni. Namuona Sara amelazwa pale chini. Hapo akasema mtumishi wa Mungu karibu ukae. Kwanza nikiangalia waliokaa, mwingine ameweka mkono kwenye tama, panatia huzuni. Wakasema mtumishi wa Mungu karibu ukae. Nilivyoangalia mazingira nikamwambia siwezi kukaa. Hapa nikikaa ni msiba, tunaanza kuomboleza hivyo. Nikaanza prayer pale. Yule mama hata sikutaka kumtuhumu kwanza kwa nini ameniita, kwa sababu hapo wakati huo hauna namna ya kukimbia. Hita pale niliomba. Pastor Emma anakumbuka niliomba mpaka nguo zikatoka jasho, nikaloa jasho. Nguo zimeloa jasho, naita njoo njoo njoo. Maliza pale hakuna nafuu yoyote inayoonekana kwa macho ya kimwili. Nikamwambia haya mnyanyueni, wanamnyanyua ni mzito, anyanyuki, atembei, afungue hata macho. Kamaliza pale mimi nikawaambia mnamuona hivi hivi alivyo, mpelekeni bafuni. Mwingine hapa nikawapangia majukumu pale, wewe wengine pelekeni bafuni, wewe mpikie uji hapa. Anayesema apikie uji hajaamka, hajafungua macho. Yaani hata umwekee hivi usikie, hata kama anapumua usikii. Ni mzito, yuko rojo rojo. Nikamwambia wewe pelekeni bafuni mkamwogeshe, muandalieni uji hapa. Tumetoka pale nikamwambia Pastor Ima hapa wakisema we mchungaji usisimamishe pikipiki. Tukaja straight kanisani. Ila ndani yangu nilikuwa nina imani nilichokisema kitakuwa. Ila nilipofika hapa shetani akaanza kuniambia wewe si umeacha msiba kule, umekimbia msiba kule. Nikasema shetani usinitaabishe. Na nikaona mambo yasiwe mengi, nikasema wakinipigia simu wale watu sipokei kwanza. Sasa nao wakaiharibu imani yangu. Mimi naamini huyu mtu akwamba yuko hai na ataishi. Sasa sikupokea simu yao siku hiyo. Kesho yake wakanipigia mchana kwenye saa 10. Na hiyo saa 10 nilikuwa naelekea pale chuo cha Kairuki pale kwa ajili ya ibada. So nikiwa njiani naona ile simu yao, nikasema hamna. Hata hapa sipokei, watanivunja moyo, nitashindwa kwenda kuhubiri kule. Sipokei. Jioni nimetoka kwenye ile ibada na watafuta. Akaniambia pastor, jana tumempeleka bafuni, amerudi, yuko vizuri, tukampa na uji akanywa. Nikasema yani hapo sasa ikabidi sasa nikamwambia hebu subiri kwanza, wewe unaenda haraka, unatoa ushuhuda haraka. Twende taratibu, nielezee ushuhuda taratibu taratibu. Yani hapo hata mimi imani yangu ikafufuka. Akanielezea aliamka, tulimwogesha kama ulivyosema, tulimpikia uji kama ulivyosema.
Alikunywa uji kama tulivyosema. Nikamwambia Jumapili ndo kisa cha Sara mama yake, na siku ya Jumapili walikuja hadi na majirani wa kwao. Akaja kanisani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako fanya matendo mema. Sasa hapo nilichokuwa nakuelezea ni kwamba hapa walimshtukiza Petro. Mimi ile ngoma nikiwa wakati inatoka pale nikasema wangenijulisha mapema, ningewaambia nina dharura. Cha kufia nini? He? Cha kufia nini? Hiyo nina dharura kabisa, hiyo nina dharura kabisa. Siku nyingine nikaitwa mtoto fulani amekufa mahali. Nikajitokeza, Justin nakumbuka alikuwepo hapo. Nikajitokeza nikamwambia wasa pikipiki twende. Kimbia mzee, nafika pale kituo cha afya wameshamuondoa. Nyie mko wapi? Sema tuko njiani tunaelekea Sinza. Kawai nikafika Sinza. Nilikuwa nimemaliza ibada ya jioni kama hapa. Halafu nimefika pale ndani, nilichokuwa nimevua tu ni viatu. Nguo za juu zote nilikuwa sijavua. So nikajikuta niko pale hospitali, chini nimevaa ndala, juu nimevaa suti. Yaani nina koti la suti, suti full suti kabisa, yani full suti. Hasa hata hospitali wakawa wananishangaa huyu ni chizi huyu. Miujiza inahitaji watu wajasiri bwana. Bwana Yesu asifiwe. Goliati wanatisha. Miujiza mikubwa lazima uwe na ujasiri. Sasa hapa nirudi, anasema wakamchukua Petro. Alipofika wakampeleka orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Wajane wako wanalia. Ni lini utagusa maisha ya watu kiasi ambacho itafikia mahali hata likikupata jambo baya watu watalia kwa ajili yako? Anza kujiuliza hiyo. Kabla ya kulaumu baba yako akusaidia chochote, ndugu zako akusaidia chochote, ndio maana huko huko hivyo ilivyo. Nikuulize na wewe, umemsaidia nani sasa ili na Mungu ainue watu wakusaidia? Usipogusa maisha ya watu, Mungu atagusa maisha ya watu kwa ajili yako. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Nani ambaye hata leo tu kwa bahati mbaya akatokea amepewa nafasi ya kushukuru watu ambao wamewahi kumsaidia kwenye maisha yake, atakutaja wewe? Jiulize. Jiulize nani ambaye atakutaja wewe? Hivi ambavyo hata kumtoa mtu, kumshuhudia mtu aje kanisani atoke tu dhambini hautaki. Nani ambaye akaa siku moja asimame mbele za watu aseme mimi ninamshukuru Mungu kwa kweli kuna huyu mtumishi wa Mungu, Mungu alimtumia kunisaidia, hata kama hakupona ugonjwa, lakini uliwahi kumsaidia, uliwahi kusimama naye, uliwahi kuomba naye, uliwahi kumwezesha. Kataa maisha ya ubinafsi. Kataa kuishi kwa ajili yako peke yako. Maisha wewe ni mtu umetumwa ulimwenguni kwa ajili ya watu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 9, anasema kwa maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. So na wewe umezaliwa kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yako. Kuyaishi maisha yako kwa ajili yako peke yako ni ubinafsi uliokithiri. Sema mstari wa 6, Isaya 9 mstari wa 6. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. So kwa nini wewe umezaliwa? Umezaliwa kwa ajili ya watu. Anasema mstari wa 6, Isaya 9 mstari wa 6. Hii ni mstari wa 9. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alafu anasema tumepewa. So wewe hujazaliwa kwa ajili yako, umezaliwa kwa ajili ya watu. Hebu jiulize wewe, lini utaanza kugusa maisha ya watu kwa kiwango ambacho watu wataanza kugusa maisha yako? Sasa hivi tu atakusikia mtu, inawezekana mtu akakukumbuka kwa mabaya uliomzalishia, kwa mabalaa uliomzalishia, sio wema uliomtendea. Tendea watu wema. Saidia watu. Saidia watu, mtu wa Mungu. Saidia watu tena. Usiishi tu. Siku mabaya yakikupata, Mungu atainua watu kwa ajili yako. Hatukuombei mabaya, lakini kuna mahali watu watakusaidia. Hata Yesu na umwamba aliokuwa nao, kuna wakati ulifika alishindwa kubeba msalaba wake, akahitaji mtu amsaidie. So maana yake ni kwamba kuna siku utahitaji mtu. In fact, Mungu alipomuumba Adamu, Adamu alikuwa ni mwanaume na ni kijana na ni mwenye nguvu. Lakini baadaye Mungu akaona anahitaji msaidizi. Ni mwanaume, ni kijana na ni mwenye nguvu, na hakuwa mgonjwa kwa taarifa yako. Alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Alikuwa na kazi tayari. So hata kama una kila kitu kwenye maisha yako, bado kuna wakati utafika unahitaji mtu. Gusa maisha ya watu. Gusa maisha ya watu. Na Mungu atainua watu kwa ajili yako. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Umebariki watu wangapi mpaka tangu Januari mpaka mwezi wa 6? Nani ambaye anaweza akasimama Januari tu mpaka mwezi wa 6? Kilichojawa ni malalamiko, ba mdogo. Unajua ba mdogo aliwahi kunikanyagaga kiatu changu soli ikabanduka.
Kwa hiyo nikaenda kwa aibu kwenye ile tukio. Yaani unakumbuka tukio la miaka 9 iliyopita. Kwenye hiyo miaka 9 wewe umemsaidia nani sasa? Ulaumu tu watu na kunyoshea watu vidole. Sema kuanzia leo katika jina la Yesu nitagusa maisha ya watu, nitasaidia watu, nitainua wengine, nitawezesha wengine, nitabariki watu kwa jina la Yesu. Wajane wakalia kwa machozi, wanamwambia Petro, hii ngoma huyu lazima afufuke. Huyu sio wakufa. Watu wanaogusa maisha ya watu, hata Mungu akitaka kuchukua watu atamwambia Mungu, huyu sio wakufa. Huyu sio wa kumchukua. Angalia wakati Magufuli alivyokufa. Unataka kujua mtu aligusa maisha ya watu. Angalia jinsi ambavyo watu walivunja hadi fence, ukuta wa fence ya airport watu wamevunja hii, wanakimbilia, wanalia, wanagaragara pale. Wewe leo ukifa, watu wa kulia inabidi wakodishwe, walipwe. Na in fact wengine wakilia watalia kwa furaha kwamba Mungu asante kwa kutuepushia mzigo. Yesu aligusa maisha ya watu kiasi kwamba siku ambayo anapelekwa kusulubiwa, akiwa njiani anakutana na wamama wanalia. Yesu anamwambia msinililie mimi. Lakini hawezi kujizuia kwa sababu amegusa maisha yao. Wanalia, machozi yanawatoka. Kataa kuishi maisha yako peke yako. Kitu unachowaza ni upate kazi, ule, uvae, ulale. Wewe hujaanza kuishi bado. Hujaanza kuishi kama hujaanza kugusa maisha ya watu wengine. Hujaanza kuishi. Hujaanza kuishi. Lalamikia serikali, ukimaliza kulalamikia serikali, unalalamikia wazazi ambao walishindwa kulipia ada, unalalamikia mkuu wa shule ambaye sijui alichelewesha nini ukakosa ile sponsorship ya nje ya nchi. Yaani wewe ni kulalamikia kila mtu. Watu hivi hawana. Kule mtandaoni wanasema watu wa namna hii hawana msaada wote kwenye taifa hili. Hawana msaada wote kwenye taifa hili. Rudi pale Matendo sura ya 9 mstari ule wa 39. Wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Angalia mstari wa 40. Petro akawatoa nje, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, alipomwona Petro akajiinua akaketi. Biblia inasema akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane akamweka mbele yao hali yu hai. Aya, subiri nikuonyeshe tena. Nikuonyeshe tena hasara ya kuishi kwa ajili yako peke yako. Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 20. Unawaza tu upate kazi, ule ulale. Unawaza, yani unachowaza sasa hivi kwenye kichwa chako ni namna ambavyo utapata hela, uwaonyeshe watu ya kwamba na wewe upo, unajiweza. Wazi kugusa maisha ya watu wengine. Inapokuja sasa swala la utoaji, kusaidia wengine, unasema hata mimi nina shida zangu bwana. Nani asiye na shida bwana? Wewe. Luka 12:16 anasema akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri. Sema mtu mmoja tajiri. Unaposikia mtu mmoja tajiri, maana yake ni kwamba aka kajamaa kalikuwa kako peke yake peke yake. Ni kweli kanafanikiwa ila kako peke yake peke yake. Kanatafuta vitu kwa ajili yake peke yake. Anasema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka mavuno yangu ya akiba. Akasema, angalia hiyo mavuno yangu nifanyeje? Anajiongelea yeye tu. Mungu amemfanikisha aguse maisha ya watu wengine, yeye anajiongelea yeye tu. Mstari wa 18. Akasema nitafanya hivi. Angalia hiyo nitafanya hivi. Ni yeye tu anajiongelea. Nitafanya hivi. Nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu. Unaona, yangu na vitu vyangu. Sio hata nitaweka ili niweze kuweka akiba labda nisaidie watu wengine au niguse maisha ya watu wengine. Anajiongelea yeye tu. Yangu, vyangu, nita, nita, nita. Mstari wa 19. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vingi vyema ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mungu ana shida na wewe kula, Mungu ana shida na wewe kunywa. Kwa sababu anasema ni karama ya Bwana watu wale na kunywa. Mungu ana shida na wewe kula, Mungu ana shida na wewe kunywa. Ila kwa nini Mungu amekupa hizo hela kiasi hicho? Kwa nini shamba lako lizae kiasi hicho? Maana yake Mungu amekuinua wewe kwa sababu kuna wengine unapaswa wainue. Alivyoanza kujiongelea yeye tu, yeye tu, nile ninywe. Angalia mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo anaitaka roho yako, Na vitu hivi ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Hauna hata mtu wa kutetea. Hauna hata mtu wa kusaidia. Angalia mstari wa 21, ndivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Watu wamkataa kuishi kwa ajili yako peke yako. Anza kuishi kwa ajili ya watu. Waza unaacha alama gani kwenye hii dunia? Unaacha alama gani? Wewe leo ukiondoka, tuasumu, achana kwamba tukuongezee miaka. Leo ukiondoka kuna alama gani unaiacha? Hata hapa kanisani ambayo itafanya washirika wenzako wakukumbuke. Kuna alama gani utaacha? Yaani kuna mwingine unagundua hata akifa, yaani hata kwenye ndoa yake pengo lake linaweza kuzibika. God forbid. God forbid. Twende pale haraka haraka, maombi ya kuomba kwa ajili ya watu wengine. So unavyoomba kwa ajili ya watu wengine ni kwamba unakuwa umepanda mbegu. Mungu atainua watu wengine waombe na kusimama pia kwa ajili yako. Lakini angalia pia, kuomba kwa ajili ya watu wengine inaitwa ni kanuni ya upendo. Ni kanuni ya upendo. Ni kanuni ya upendo. Maana yake ni kwamba imani yetu inafanya kazi. Upendo ndio unaoamsha utendaji kazi wa Mungu, maana Mungu ni upendo. Mahali popote ambapo upendo unapatikana, Mungu anavutwa na upendo. Mungu anavutwa na upendo kwa sababu Mungu ni pendo. So maana yake ni kwamba anayeomba kwa ajili ya watu wengine ni mtu mwenye upendo, na mbele za Mungu hiyo inadhihirika kama kwamba wewe ni mtu mwenye upendo. Wewe ni mtu mwenye upendo. Lakini angalia tena jambo lingine la kuongezea. Angalia tena jambo lingine la kuongezea. Andika hapo, ni mpaka umejifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine ndio Mungu atakusaidia mambo ambayo hauwezi kuyafanya peke yako. Ni mpaka umejifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine ndio Mungu atakusaidia mambo ambayo ulikuwa hauwezi kwa wewe peke yako, hauwezi kwa nguvu zako, hauwezi kwa akili zako, umeshindwa au usingeyaweza kabisa. Ayubu 42 ule mstari wa 10. Kuna mambo Mungu akitaka kukunasua hapo, anakunasua kwa kukufundisha kuwaombea watu wengine. Anakunasua kwa kukufundisha kuwaombea watu wengine. Ayubu 42 ule mstari wa 10. Tusome wote pale kanisa. Ayubu 42 ule mstari wa 10. Anasemaje? Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko haya aliyokuwa nayo kwanza. Sikiliza, anasema Mungu aligeuza uteka wa Ayubu hapo Ayubu alipoombea rafiki zake. So kuna vitu Mungu hatavigeuza kwenye maisha yako, vitaendelea kubakia mpaka umejifunza kuombea watu wengine. Kuna uteka utaendelea kubakia nao mpaka siku umejifunza kuombea watu wengine. Na sio kwenda kumwombea mtu kwa kumwekea mkono. Sio unamwombea mtu kwa kumwambia, ukisema muombea unamwambia jana nimekuombea sana, unajua mpendo. Mimi hiyo kitu siku hizi nimeacha. Unajifunza kuombea watu wengine, na sio lazima uwaambie, waombee, lakini sio lazima uwaambie. Tatizo lako ni kwamba hata ukimwombea mtu dakika mbili unamwambia jana nimekuombea sana. Unajua jana Mungu alinipa mzigo sana kuhusu wewe. Mungu hakukupa mzigo wa kwenda kumwambia kwamba alikupa mzigo. Alikupa mzigo wa kuomba. So omba, ukimaliza acha. Ayubu akaenda kuambia rafiki zake. Uteka ukigeuka tu utajua kuna kitu kimetokea kwenye maisha ya huyu. Sasa hapa anasema Mungu akageuza uteka wa Ayubu hapo Ayubu alipoombea rafiki zake. Lakini nataka ujue Mungu aligeuzaje uteka. Nataka ujue Mungu aligeuzaje uteka. Angalia mstari wa 11. Anasema ndipo wakamwendea nduguze. Hawa nduguze ndo wale rafiki zake. Hawa nduguze ndo wale rafiki zake. Anasema ndipo wakamwendea nduguze waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani. Maana ni wale rafiki zake aliwaombea. Anasema wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Alafu sikiliza, kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Maana yake Mungu aligeuza uteka wa Ayubu. Ayubu alipoombea rafiki zake, rafiki zake ni kama walifunguliwa akili, ndo wakamkumbuka Ayubu. So usilalamikie watu wamekusahau, waombee. Ukiwaombea Mungu atawagusa kule walipo na watakujilia. Unafikiri walikuwa hawajui habari za Ayubu? Walikuwa wanazijua. Ndio maana anasema walipofika hapo walianza kumlilia. Walilia pamoja naye. Walikuwa wanazijua habari zake. Unafikiri walikuwa hawaoni kwamba uchumi wa Ayubu umepigwa? Walikuwa wanaona. Ila nini kiliwainua wampe vitu? Ni Ayubu alipoombea. Namna rahisi ya kupata vitu vya watu, mtu wa Mungu, ni kuwaombea. Ukimwombea mtu yoyote, huyo mtu atajikuta moyo wake umekufungukia.
Na vitu watakupa. Luka sura ya 8 mstari wa 2 na 3. Luka sura ya 8 mstari wa 2 na 3. Ombea watu. Maombi yako yakiwagusa, mikono yao itakugusa. Hazina zao zitakugusa. Maombi yako yakiwagusa, mikono yao itanyoosha ikufikie. Hazina zao zitakugusa. Luka sura ya 8 mstari wa 2 na 3. Soma hapa anasemaje? Kwa sababu kuna wengine majibu ya hiyo changamoto unayopitia hayako mbinguni, yako kwa wao marafiki zako. Ila sasa Mungu hatageuza mpaka umejifunza namna ya kuwaombea. Luka sura ya 8 mstari wa 2 na 3. Tusome pale kanisa anasemaje? 1 2 3 twende. Mbona hamsomi kwa sauti? 1 2 twende. Anasema ambao walikuwa na pepo wabaya, walikuwa, maana yake sasa hivi hawana. Ambao walikuwa na pepo wabaya, na wagonjwa, wakaponywa, Alikuwa na mapepo wangapi huyu mama? 7. Na Yohana mkeo Kuza, So na huyu mama alikuwa wakili wa Herode, wakili wa Herode, naye Yesu alimtoa mapepo. Mtu anaweza akafika hadi akawa wakili bado ana mapepo yanamsumbua pastor. Ndio maana mimi naamini kwenye hii season weki kubwa kusanya upako, kusanya na hekima ya Mungu. Kuna mtu yuko mahakamani pale anaamua kesi za watu. Kuna kesi aliamuaga vibaya wakaenda wakamloga, so amelogwa lakini bado anaendelea kufanya kazi. Tutawatoa wengi. Tutawatoa wengi. Tutawatoa wengi. Alafu anasemaje? Na wakili wake Herode, angalia anasemaje? Na Suzana. Sema na wengine wengi. Hao waliotajwa hapo walikuwa na pepo wakubwa wakubwa. Alitangulia yule mwenye 7, alitangulia mwingine aliyekuwa mkorofi, na huyo Suzana alikuwa mkorofi. Na wengine wengi, hao wengine walikuwa na pepo wadogo wadogo. Angalia, anamalizia anasemaje? Sikiliza, maana yake Yesu asingewekeza kwa Mungu mpaka afikie mahali pa kuweza kuwatoa pepo. Asingewaombea, asingepata mali zao pia. Unajua sisi kama wachungaji rahisi kulalamika, washirika wangu hawanitunzi, hawanisaidii. Nikuulize, unawaombea? Maombi yako yakimfikia mtu yakamgusa vizuri, wewe hela zinatoka bwana. Hela zinatoka. Hela zinatoka. Basi yasipomgusa mtu basi yamguse Mungu. Yakimgusa Mungu, Mungu atagusa watu ili wayaguse maisha yako. Hela zinatoka. Hela zinatoka. Ukifanya hivi, ukijifunza kanuni ya kuombea wengine, na sio lazima watangazie, sio lazima uwaambie na waombea. Ukianza kujifunza hiyo kanuni, Mungu ataanza kuinua watu kwa ajili yako. Mahitaji yako yataanza kutimilizwa. Sikiliza, Ayubu alifanya ni kuombea, ila hela zilikuja, dhahabu zilikuja. So kilichomchomoa Ayubu kwenye umaskini aliokuwa nao ni kuanza kujifunza kuombea watu wengine. Nalalamikia tu. Ofisini mimi walikuwa wanipeleke pastor kwenye hii tenda, lakini kuna mtu ametokea. Unajifunza, unajua kuombea wengine wewe, hata mchungaji wako kumuombea na yenyewe ni issue. Unajua kuna mtu anaona mchungaji ni alfa na omega, hawezi kuchoka. Anaona mchungaji kweli, mchungaji afike mahali pa kuhitaji maombi. Yule ambaye anasema yeye hawezi kufa. Hapo tunadanganyana. Mimi ndo nahitaji maombi bwana. Kuna kale ka idea kabaya kwamba uoni wewe unaona ni wewe unahitaji tu maombi. Hauhitaji kuombea watu wengine. Subiri nikuonyeshe hapa. Number 1, tumfafanue Ayubu hapa. Nataka ujue cha kwanza, Ayubu wakati anaombea wengine, yeye ndo alikuwa na matatizo kuliko hao wanaowaombea. So kuwa na hali mbaya haikuondoi kwenye kuombea watu wengine. Kwamba jambo lako ni zito kuliko la rafiki zako ambao au watu ambao Mungu anakuambia waombee, hiyo haikuondoi kwenye kuombea watu wengine. Kuna wakati Mungu atakwambia waombee watu wanaojiweza, wanaonekana wako vizuri, wakati huo wewe ndio unahitaji maombi yao na msaada wao. Ayubu anaombea watu ambao wana fedha, wana dhahabu, wana vitu vya kumpa, wana hali nzuri kuliko yeye, lakini bado Mungu anawaambia waombee. Bado Mungu. Lakini kingine andika hapo. Kingine andika hapo. Hawaombei watu. Hawaombei watu. Niwekeje hii sasa? Hawaombei watu kama njia ya kuwashawishi watu wakupe vitu. Usiombee watu kimtego mtego. Naombea watu kukushawishi wakupe vitu. Unajua kuna ile mtu anakuombea lakini lengo lake ni kwamba anaangalia wewe una sadaka bwana. Anajua kabisa nikikwambia nilikuombea, so kuna namna utaguswa, Mimi hata kanisani Mungu aliniambia ni treat washirika wote sawa. Anayetoa sana na asiyetoa kabisa, au anayetoa kidogo, aliye tajiri, aliye maskini, wote tunakwenda nao kwa pamoja. Ikifikia mahali naanza, najua kweli kabisa kuna wakati mtu akitoa vizuri unajisikia kumbariki kwa moyo wako wote. Na hiyo inatokea automatically. Kama ambavyo Yakobo alimpelekea baba yake chakula kizuri, baba yake alimbariki automatically. Lakini ile kwamba swala la kuonyesha kwamba sasa eti kwa sababu wewe hauna ndio sitakusikiliza. Hiyo haipo. Hiyo haipo. Nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Wewe thamani yako haiendani na umaskini ulionao. Thamani yako inaendana na mbingu zinapokuita. Umeokolewa kwa damu isiyoharibika, damu ya thamani. So sikutreat sawa sawa na mfuko wako ukoje, na kutreat sawa sawa na Mungu anasemaje kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua wewe ni mwana wa Mungu. So nikikutreat below your standard, maana yake nimekutreat kama kitu kingine sasa. Lazima nikupokee. Wewe ni kuhani na mfalme, hata kama una ugonjwa huko kwenye mwili wako. Siku moja Roho Mtakatifu alitumia njia ngumu sana kunisaidia namna ya kumuona kila mtu anayekuja kanisani akiwa na shida. Aliniambia hivi, kila unayemwona anakuja kanisani akiwa na shida, muhudumie na kumsaidia kwa uzito kama ambavyo ungemsaidia mama yako aliyekuzaa. Maana yake ni kwamba kama mama yangu akipata shida siwezi kumwombea maombi ya rasharasha, nisimwombee na huyo mtu maombi ya rasharasha. Kama mama yangu angekuwa na shida ningesimama naye mpaka amefunguliwa. Ndivyo hivyo hivyo na mtu akija kanisani tunasimama naye mpaka amefunguliwa. Tafsiri yake nini? Sio kwamba mama yangu ni nani sana, ila Mungu aliongea kwa lugha ambayo ninaweza kuielewa kwa wepesi. Si hata wewe nikikwambia mama yako, hata ambao hawajaokoka, anakuambia usinitukanie mama yangu bwana. Kwenye hizo mada usimuingize mama yangu. Mama yangu anaingiaje hapa? Hata ambao hawajaokoka wanaelewa uzito wa mama zao na wazazi wao. Sasa simaanishi baba kwamba baba simchukulii kwa uzito, hamna, ila kuna kitu tunajaribu kukuonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alinisaidia. Na kuanzia hapo kila anayekuja kanisani anamhitaji Mungu. As long as anamhitaji Mungu, nitamwombea kwa uzito. Mimi nitakuombea mpaka usikie nimeombewa leo. Hata kama jambo lako halijaondoka basi, lakini umesikia nimeombewa. Sema ni mpaka nimesikia nimeombewa. Twende tena haraka haraka watu wa Mungu. Kanuni ya kuombea wengine ndio kanuni ambayo ilimnasua Ibrahimu. Nilizungumza hapa kama wiki moja, wiki mbili imepita, wakati tunajifunza kuhusu haya maombi, nikakufundisha kanuni ya kumwendea Mungu kama rafiki. Mnaikumbuka ile namna ya kumwendea Mungu kama rafiki. So nigusie tu baadhi ya scripture hapa. Kitabu kile cha Mwanzo 20 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 13. Mpaka mstari wa 18. Weka mpaka mstari wa 18. Mwanzo 20 ule mstari wa 8. Mwanzo 20 ule mstari wa 8. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda mambo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Mstari wa 12 anasema, ni kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Mstari wa 13, ikawa hapo Mungu aliponisafirisha katika nyumba ya, kutoka, aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndio fadhili yako utakayonifanyia, kila mahali tuingiapo useme huyu ni ndugu yangu. Mstari wa 14, basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendako. Mstari wa 16, naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Angalia mstari wa 17, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa sana. Ibrahimu anayemwombea mfalme na watu wake na mifugo yao na vitu vyao vizae sana, ni Ibrahimu ambaye alikuwa hana mtoto kwa Sara mpaka wakati tunapoongea. Mstari ule wa 18 anasema, maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo Alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. So Ibrahimu anaombea watu wanafunguliwa wanazaa, lakini mke wake hajazaa mpaka huo muda. Ukienda Mwanzo 21 sasa mstari wa kwanza, hapo tumetoka Mwanzo 20, Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu. Maana kwa majira alioambiwa na Mungu. Mstari wa 3, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Nataka uone Ibrahimu alimwombea mtu akazaa. Kuna watu wanashangaa, mimi mbona nikiwapa watu mawazo wanafanikiwa lakini mimi sifanikiwi? Ukiachana kwamba kuna ile issue ya ujuaji na kusumbua, kama hiyo haipo basi inawezekana kwa kufanya hivyo, endelea kufanya hivyo. Kadri wale watu watakavyozidi kufanikiwa, kuna namna Mungu atakuonea huruma na wewe, na rehema zake zitakujilia na wewe atakuinua tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, twende tena haraka haraka. Kuomba pamoja na wengine. Pale nilisema kuombea wengine, kuomba pamoja na wengine. Angalia kanuni ya kuomba pamoja na wengine. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 12. Angalia jinsi ambavyo kuomba pamoja na wengine kuna nguvu ya ajabu. Kuomba pamoja na wengine kuna nguvu ya ajabu. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12 anasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Maana yake afadhali kuomba mkiwa wawili kuliko kuomba ukiwa peke yako. Afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. So maombi ya kuomba pamoja na watu wengine yanaleta ijara njema. Ijara njema maana yake yanaleta ni matokeo makubwa kuliko ambavyo ungeomba peke yako. Maombi ya kuomba pamoja na watu wengine, na pamoja na watu wengine inawezekana ni kama hivi unavyokuja kanisani, pamoja na watu wengine inawezekana ni kwenye zoni, pamoja na watu wengine inawezekana ni unaomba nao Google Meeting au kwa WhatsApp au kwa njia nyingine yote, lakini unakuwa unaomba pamoja nao, unajiingiza mahali kwenye kusanyiko la watakatifu wakiwa wanaomba na wewe unaomba pamoja nao. Anasema kwa njia ya kuomba pamoja kama hivi tunavyoomba siku hizi 21, tunapata ijara njema katika jina la Yesu. Sema amen kama mtu mwenye uhai sasa. Mstari wa 10 anasemaje? Mstari wa 10, Mhubiri 4 mstari wa 10 anasema kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. So maana yake ni kwamba hata ikitokea katika kuomba adui akakushambulia wewe, mwenzako atakuinua. So maana yake tunavyoomba tukiwa wengi kuna uhakika wa kuinuka. Sio lazima iwe adui amekuangusha. Lakini inawezekana ungekuwa peke yako, wewe unaombaga dakika 5, baada ya hapo ni kama shauku, nguvu ya kuomba inaisha, shauku inaisha, Lakini ukiwa na watu wengine unaomba na watu wengine. Kuna watu wengine mkiwa na watu wengine mnaomba, unaweza kuomba hata masaa mawili. Ila ukiwa peke yako huwezi kuomba masaa mawili. Maana yake nini? Andika, ukiomba pamoja na watu wengine unapokea uhuisho usiokuwa wa kawaida. Na kwa tafsiri nyingine kwamba unaweza ukaomba hata kwa muda mrefu. Unaweza ukaomba hata kwa muda mrefu. Kuomba kwa muda mrefu ukiwa peke yako inahitaji ukomavu. Naona Yesu anaomba lisaa la kwanza anarudi. Shida sio anarudi kuangalia kama wamelala, anarudi kwa sababu ngoma haiendi. Anarudi tena saa lingine, anaangalia ngoma haiendi, mpaka anatoka jasho la damu. Kuomba pamoja na watu wengine, mtu wa Mungu, unauiswa. Hata kama ulifikia mahali kwa unaelekea kuzimika, unaelekea kufa kiroho, unaelekea kupoteza pumzi, huwezi kuendelea kuomba, unahuishwa. Anasemaje? Mmoja atamuinua mwenzake. Anasema lakini ole wake yeye aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Angalia mstari wa 11. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 11. Tusome kwa sauti kanisa. 1 2 twende. Sasa ondoa wakilala, weka wakiomba. Tena wawili wakilala wakiomba pamoja, hapo atapata moto. So moto wa Mungu ni rahisi kushuka mahali ambapo watu wamekusanyika kuanzia wawili. Hivi unajua kwamba kuna aina ya uwepo wa Mungu hauwezi ukashuka mpaka wametokea watu wawili watatu waliokusanyika kwa jina lake. Mungu anasema kwenye Mathayo 18 mstari wa 18 na 19 ya kwamba kusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi niko hapo hapo katikati yao. Maana yake ni kwamba unapokaa pamoja na watu wengine kuna aina tofauti ya uwepo wa Mungu inashuka mahali hapo. Aina au kiwango tofauti au dimension tofauti ya uwepo wa Mungu inadhihirika mahali hapo. So hapa unaona nasema wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Napoomba pamoja, hata leo tufanye tu jaribio la kawaida. Chukua mkaa kwenye jiko la mkaa linalowaka. Chomoa mkaa katika ile mikaa mingi, tafuta mmoja, chomoa, weka pembeni. Ukiweka pembeni, unajua nini kitatokea baada ya muda? Ule mkaa utafanyaje? Utazima.
So moto wa kiroho ni rahisi kuzaliwa watu wakiwa mtu akijiambatanisha pamoja na watu wengine. Ndio maana Biblia inasema kadri tunavyo siku ile inakaribia, tusiache kukusanyika pamoja na wengine. Maana yake namna rahisi ya kutunza moto ulionao ni kukusanyika pamoja na wengine. Unaweza ukaandika hiyo. Namna rahisi ya kutunza moto wa Mungu ulionao ni kuendelea kukusanyika na watu wengine. Kusanyika na watakatifu wengine. Anayekusanyika na watakatifu wengine atatunza moto wake kirahisi. Hapo atapata moto. Anasema lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuuona moto? Nakumbuka wakati fulani nilikuwa natokaga nyumbani naenda kukesha kanisani. Nikiwa huko wakati huko ndo naanza kumtafuta tafuta Mungu. Natoka nyumbani naenda kanisani. Nafika kanisani niko peke yangu. Hasa naweza nikaanza kuomba we, na yale mazingira yalikuwa na baridi kali. So naomba, nafika mahali baridi inanizidia. Yaani baridi tu ile ya kawaida inanizidia. Nafika mahali natandika cha kufia nini? Natandika nalala. Nasema Bwana unaniona ya kwamba nimetoka nyumbani nimekuja mpaka hekaluni mwako. Ila Mungu alikuwa ananiangalia. Sio kwamba ile maombi yalikuwa yanapotea. Sasa baadaye ikafika mahali sasa msimu wa baridi ukapita. So nikawa naendelea kwenda kanisani. Siku moja nimeenda nimefika, wakati naomba nikasikia kwenye bati kitu kimepiga kwa nguvu pa! Kwa sababu niko peke yangu. Hey, sikutaka hata kwenda kuangalia nje nini kimegusa juu. Nilitafuta mahali pa kujificha nilale. Sema hiki kilichogonga bati tena niko peke yangu kitanimaliza peke yangu. Tafuta mahali nikalala. Hata hofu inakuwa kubwa wakati uko peke yako. Angalia mstari wa 12. Hata ikawa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga. Maana yake ni kwamba tukiongezeka tukawa wawili, possibility ya shetani, uwezekano wa shetani kukushinda ni mdogo kuliko ambavyo ungekuwa peke yako. Andika tena. Unapoomba pamoja na watu wengine, uwezekano wa shetani kukushinda unakuwa mdogo. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Ile andiko watu wanatumia kwenye ndoa tu, sio kwenye ndoa tu. We chukua kamba kama kamba. Kamba iliyo ya nyuzi tatu maana yake yenye iliyosokotwa na nyuzi nyingi nyingi haikatiki kwa haraka kama kamba iliyoko moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, na kuongezea tena andiko lingine. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 30. Anasema mmoja angefukuzaje watu 1000, wawili wangekimbizaje 10,000, kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Unaona kwenye hilo andiko ni kwamba mkiwa wawili pamoja na Mungu mnakimbiza 10,000. 10,000 maana yake ni makumi elfu. Lakini ukiwa peke yako utakimbiza 1,000. So kama ni mapepo ulikuwa unashindana nayo, leo ukiomba peke yako unakimbiza 1,000. Kesho inabidi tena urudi unakimbiza tena 1,000 nyingine. Ila mkiwa wawili, kazi ambayo ungefanya peke yako siku 10, mkiwa wawili mnaifanya ndani ya siku moja. Mkiwa wawili mnaifanya ndani ya siku moja. Maana yake ni kwamba jambo ambalo wewe ungeliombea peke yako siku 10, mkiwa wawili mnaweza kulifanya hilo jambo ndani ya siku moja. Unaona jinsi ambavyo kuomba wawili inavyopunguza mzigo. Mkiomba wawili kuna mzigo unapungua rohoni. Hapa nimekuonyesha, anasema wawili wangekimbizaje 10,000. Kwa tafsiri nyingine kwamba wawili wangekimbizaje 10,000. So maana yake ulimwengu wa roho unafanya kazi hivi kwamba ukiwa peke yako rohoni ni 1000. Mkiwa wawili hata malaika, yani ukiwa peke yako unakuwa na malaika. Kwa mfano, ukiwa peke yako wewe unakuwa na malaika 1000. Oh, ngoja nikuonyeshe sasa. Yesu akiwa pamoja na wanafunzi alisema wakati wamemfuata kumkamata, akasema mnadhani siwezi kumwambia baba yangu akanitumia majeshi 12 ya malaika? Hayo majeshi 12 ni maelfu. Maelfu. Na kwa nini yamekuwa hayo maelfu? Kwa sababu ana mitume 12 yuko nao pale. So kila mtume elfu yake tumejazia, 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 tumejazia. Na Yuda msaliti anaondoka, Yesu anachukua ile nafasi. Kwa hiyo anaongezea na maelfu ya malaika alionao Yesu. Kijumlisha anasema nadhani siwezi kumwambia baba yangu aniletee. Nitafuteni andiko kwenye Mathayo 26. Nadhani mstari wa 52, mstari wa 53. Mathayo 26 mstari wa 52, 53. Mstari wa 53 anasema ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii. Anasema ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi. Yaani sio ataleta majeshi 12 tu, analeta zaidi ya majeshi 12 ya malaika, zaidi. Na sio kwa sababu ni Yesu, ni kwa sababu yuko pamoja na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata tukiongezeka hapa tukawa wawili, malaika rohoni wanaokuwepo ni wengi. Angalia tu Elisha peke yake. Elisha kama Elisha, okay. Elia kama Elia, kuna jeshi la malaika walikuwa wanatembea naye, wenye magari ya moto, wenye farasi wa moto. Lakini Elisha siku moja amekaa nyumbani baada ya kupewa ile jeshi. Elisha siku moja amekaa nyumbani, amevamiwa na watu, kijana wake akamwambia, mmoja wapo manabii vijana akamwambia, baba yangu leo tutakoma. Akamwambia, wewe wala usiogope, sisi ni wengi kuliko hao. Tunavyokuwa wengi, hata kanisani tunavyokuwa wengi, ndivyo ambavyo na malaika pia wanakuwa wengi. Ndivyo ambavyo na malaika pia wanakuwa wengi. So moja ya sababu kwa nini tunapaswa kuongeza na kushuhudia roho za watu na kuvuna watu wengi ni ili tunapokusanyika, tunakusanyika na maelfu ya malaika. Waebrania 12, ngoja nikusomea andiko lingine tena. Waebrania 12. Waebrania 12 mstari ule wa 10 na mstari wa 22. Waebrania 12 mstari wa 22. Yesu, Yesu. Waebrania 12:22 anasema, bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa sababu kulikuwa kuna watakatifu na kuna watu wameufikilia. Anasema bali ninyi mmeufikilia, tuko wengi. Malaika na wenyewe wanazidi kuwa maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya malaika. Alafu mstari wa 23 anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza. So ukikuta kanisa lina watu 2000 kanisani, ujue kuna malaika wengi sana hapo. Na ukienda ukakuta kanisa lina washirika wawili, ujue malaika wakizidi sana ni 10,000. So jaribu kuwaza kama wawili wanaleta 10,000. Wawili wanaleta 10,000. Watatu jua wanaleta ngapi? Kwa sababu wawili kanuni iliyotumika ni 1000 mara 10. 1000 mara 10. Maana yake wakiwa wawili ni 10,000 mara 10. So ni 100,000. Maana yake wakiwa wanne ni 100,000 mara 10. Maana yake ni 1,000,000. Hesabu za kiroho ni za ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya, angalia kingine tena. Hapo nilikuwa nakuonyesha kwa habari. Okay. Sasa nini kitawasaidia wakati tunataka kuomba pamoja? Unapotaka kuomba pamoja na watu wengine, lazima mzingatie haya mambo. Number 1, lazima muwe na moyo mmoja. Watu mnaoomba muwe watu ambao mna moyo mmoja. Moyo mmoja. Unapotaka kuomba lazima muwe mna moyo mmoja. Matendo 4:24. Matendo 4:24. Naposema moyo mmoja, maana yake ni ile mnakuwa mmeambatana mioyo. So nakumbuka maandiko yanasema anasema ni jambo la kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ile kwa umoja ni umoja wa mioyo. Umoja wa mioyo. Matendo 4:24, niwekee pale tusome kanisa. Matendo 4:24 anasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Sema kwa moyo mmoja. Maana yake watu hao waliomba kwa moyo mmoja. Sasa angalia walivyompazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Angalia mstari wa 31 kilichotokea. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, walimwomba Mungu wakiwa na nini? Moyo mmoja. Anasema mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Alafu nini kikatokea? Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sema moyo mmoja. Sema moyo mmoja. Aya, turudi tena Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili, ule mstari wa 46 na mstari wa 47. Matendo ya Mitume sura ya pili Ule mstari wa 46, tunahitaji kuwa na moyo mmoja. Yaani kama hivi tunakubaliana jambo alafu tunaliendea kwa moyo mmoja. Tunalishukia kwa moyo mmoja. Tukiamua kudili na waovu tunadili nao kwa moyo mmoja. Tukiamua kumtaka Mungu atutendee jambo fulani tunamtaka Mungu kwa moyo mmoja. Sio eti tuko kwenye maombi, huyu ana la kwake, huyu ana la kwake. Simaanishi kwamba ile kwamba unakuwa na hitaji lako na huyu ana hitaji lake, hapana. Au ninaposema moyo mmoja si imaanishi tunakuwa na hitaji moja, hapana. Ni kwamba tunaomba tukiwa tumeambatana mioyo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tunaelewana kwanza sisi kwa sisi kabla hatujataka Mungu atuelewe. Tunaelewana sisi kwa sisi. Ni ngumu sana tukaomba hapa alafu unakuta mshirika huyu aongee na mshirika huyu, na mshirika huyu naye aongee na mshirika huyu, na mshirika huyu aongee tena na mshirika huyu. Tukiomba hivyo Mungu hafanyi chochote. Ili mafuta ya Mungu yamwagike kutoka kwenye kichwa cha kuhani mpaka chini, lazima tuwe na hiyo kwa pamoja na kwa umoja. Matendo 2 mstari wa 46 anasemaje? Na siku zote kwa moyo mmoja. So kanisa la Matendo ya Mitume walikuwa wanakaa siku ngapi? Zote. Kwa nini? Moyo mmoja. Anasema walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Moyo mweupe ni moyo ambao hauna kinyongo na mtu. Usiweke kinyongo na mshirika mwenzako. Usifikie mahali hauongei na mshirika mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 47. Anasemaje? Wakimsifu Mungu. So hiyo tuashumu ni maombi na kuwapendeza watu wote. Nini kikatokea? Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Maana yake mpaka tukifikia mahali pa kuwa na moyo mmoja ndio mahali ambapo Mungu ataanza kulizidisha kanisa. Kwa sababu kama Mungu atataka kulizidisha kanisa, na hawezi akazidisha kama idara ya vijana kuna watu wao kama wao hawaongei. Idara ya kina mama kuna watu kama wao hawaongei. Kwa sababu Mungu akizidisha hilo kanisa ni anazidi kuzidisha confusion. Anazidi kuongeza kuchanganyikiwa. Anazidi kuongeza machafuko. Anazidi kuongeza machafuko. Na Mungu sio Mungu wa machafuko. So Mungu kwa sababu haentertain machafuko. Maana akiongeza hata mtu, huyo mtu akifika tu tayari kuna kakundi katamuwai, katamwambia usiongee na kundi hili. Usiongee na kundi hili. Yule fulani usiambatane naye. Huyu usiongee naye. Huyu usifanye naye hivi. Kakundi yako kana mwai, labda ni kakundi kwa wainjilisti. Kanasema hii idara ya maombi achana nao. Hawa watu wa maombi hawa waone tu hivi. Hawana Mungu ndani yao. So na kakundi kama maombi na kenyewe kanasema hawa wainjilisti hamna kitu. Pinga hapa. Kama watakao wavune roho moja mwezi huu, pinga hapa. Alafu eti wako kwenye kanisa moja na wanategemea Mungu alizidishe hilo kanisa. Idara ya maombi walopaswa kuombea wainjilisti, Mungu awatumie kufanya mambo makubwa, mioyo yao iko kinyume na wainjilisti. Wanasema pinga hapa. Tuone kama Mungu ataongeza tuone. Tukianza kufikia hapo mahali hamna ukuaji wa kanisa. So hata mahali ambapo Mungu analeta mazidisho ni mahali ambapo Mungu ameridhishwa na umoja wao kwanza. Tuambatane kwa moyo mmoja katika jina la Yesu. Nasema tena tuambatane kwa moyo mmoja katika jina la Yesu. Lakini pia kingine, tunavyoomba maombi ya pamoja, tunahitaji kuwa na imani moja. Imani moja. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 5. Imani moja. Imani moja. Wewe angalia hata wale manabii wa Baali walivyokuwa wanafanya, wote walikuwa na imani moja. Ni muda wa kujichana chana, watoke damu, wanajichana chana wote. Ni muda wa kurukaruka juu ya madhabahu walioitengeneza, wanarukaruka wote. Ni muda wa kumuita Mungu wao kwa kelele, wanamuita Mungu wao kwa kelele. Sio kaniambia eti tunakaa hapa mimi na wale watu wa upande wa pili, ukaniambia tunamuomba Mungu mmoja. Hamna. Mungu mmoja, lazima tuwe na imani moja. Waefeso 4 mstari wa 5. Soma hapa anasemaje? Bwana mmoja, imani moja, So mtu akikwambia wewe na yeye Mungu wenu ni mmoja, maana yake ni kwamba lazima imani yenu iwe moja. Usikubali kirahisi eti sisi tunajua tu Mungu ni mmoja. Katika Mungu wa kweli ni mmoja na miungu iko mingi. Tukiongea hivyo tukubaliane. Ila kuniambia Mungu mmoja, sijui ni Mungu yupi wewe unayemwongelea. Mimi sijui ni Mungu yupi wewe unayemwongelea. Ila Mungu wa kweli ni mmoja. Wa kweli ni mmoja. Na kuna miungu mingi. Sio kuniambia eti kwamba unajua kila mtu na imani yake bwana, ila Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule, mimi na wewe Mungu yupi? Mungu yupi ambaye mimi aniruhusu kulewa, anakuruhusu wewe kulewa? Alafu unaniambia tuna Mungu mmoja. Hamna kitu kama hicho. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata siku ile huyo Mungu wa hivyo ana upendeleo basi. Tuna Mungu mmoja ambaye eti kwa watu hawa standard yake ya utakatifu wanaruhusiwa kuzini.
Eh? Ila sio sana. Alafu huko amesema msizidi. Huyo Mungu wa double standard anatokea wapi? Ha? Hamna. Hakuna huyo Mungu hayupo. Kama tutasema Mungu wetu ni mmoja, lazima tuwe tunaamini kitu kimoja. Hatuwezi pia tukakaa hapa, sisi tunaomba hapa, tunaamini kwenye jina la Yesu, tunaamini kwenye damu ya Yesu, tunaamini kwenye neno la Mungu. Alafu kuna mwingine yuko hapa yeye anaamini kwenye mawe matano ya Musa. Mwingine yuko hapa ana mafuta yake. Mwingine yuko hapa ana kitambaa chake. Mwingine yuko hapa ana kiatu alipewa na mtumishi mmoja wa Mungu. So hatuassume kwamba kupewa vitu ni vibaya, lakini ndo anaamini ya kwamba hicho kiatu asipokuja nacho kwenye ibada Mungu ajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au mnafika mahali mnaomba, mfano kule kwenye ibada ya zoni mnaomba, mnafika mahali mshirika mmoja anasema, "I say, leteni na chumvi hapo bwana, tuibarikie, tukamilishe hili jambo hapa." Sio vibaya, lakini imani yetu kuna namna wewe unaanza kutupeleka nje ya mstari sasa. Nafika mahali anasema mchungaji huyu, unakuta mfano tunatoa pepo, mchungaji huyu hawezi akafunguliwa huyu. Huyu ninachoona tunaweza kufanya, inabidi tuchukue chumvi ya mawe na maji ya baharini, tufanye namna. Namna ipi? Hiyo sio imani yetu. Mama mmoja nakumbuka alikujaga hapa nikawa namuombea siku mbili tatu ugonjwa unarudi. Namuombea anapona siku mbili tatu ugonjwa unarudi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Siku ya nne amekuja nikamwangalia nikasema hapana, Roho Mtakatifu niambie leo kwa nini namuombea na hii hali inarudi. Akaniambia nitakwambia. Ila hakuniambia hapo. So na siku hiyo nikamwombea. Alivyoondoka tu, siku moja binti yake mmoja akaja. Kuja binti yake akaniambia angalia, akaniambia pastor, mimi leo mama nilikuwa nimepata changamoto fulani, mama akaniletea, amemletea mawe, chumvi ya mawe, amemletea chupa yenye maji ya kutoka baharini, amemletea sijui na mmea fulani gani huko unanuka vibaya. Tulikuwa pale ofisini, ikabidi nimwambie tutoke hapa nje. Lengo langu kumwambia tutoke hapa nje ni ili muombe hapa nje, lakini lengo langu kwamba ule mmea alivyoutoa kule ofisini palijaa harufu ambayo ilikuwa inataka kunipalia. So ikabidi tutoke hapa nje. Mtu wa hivi unachanganya manyanga, unachanganya na jina la Yesu, havifanyi kazi. Imani yetu kuwa moja maana yake ni kwamba kama tunaamini katika jina la Yesu, wote tuamini katika jina la Yesu. Kama tunaamini, na kama unaona imani yetu hapa inakuwa ngumu kwako, tafuta mahali unapoweza kwenda ambapo unaona unafanania nao imani. Si tulijifunza kuhusu familia ya kiroho, tukasema ni watu ambao pia wanafanana nao imani, ambao ukisikia mikazo yao unaona hii ni mikazo yangu pia. Nafika muda hapo nasema pastor, sasa mimi nikuja hapa pastor, ninataka pastor uviombee na hivi vitambaa vyangu vinne, nivichukue vitambaa vyangu vinne, hii. Hivi unajua Yesu hakutuachiaga imani ya hivyo. Alienda ndugu mmoja kwa Yesu, alikuwa akasema, yule ndugu akamwambia Yesu, sema neno tu na mtumishi wako atapona. Unajua Yesu alisemaje? Sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Maana yake imani kubwa ni kufikia mahali pa kuliamini neno la Mungu, pa kuliamini jina la Yesu, pa kuiamini damu ya Yesu bila kisaidizi kingine. Hiyo nyingine hatumaanishi kwamba sio imani. Inaweza kuwa ni imani na inaleta matokeo. Lakini kwa nini usitake kuwa na imani kubwa kama kuna imani kubwa zaidi ya hiyo? Pastor, mimi nimekuja kwenye ibada nasubiria tu ibada ishe, unipe hicho kitambaa chako hiki. Sasa hiki kina kitu gani? Ndio imani aliyojengewa sasa. Kwa hiyo atanivizia tu na ikitokea nimekisahau tu ndo akipo hicho. So hii ni kwamba ameiba. Hii kizazi changu kina kazi kwa kweli. Mungu atusaidie mpaka tufikie mahali pa kuwa na imani kubwa ya kuliamini neno la Mungu bila visaidizi. Nitakuja nikukute hata unanivizia saluni wakishaninyoa zile nywele ukusanye uende nazo. Zina upako hizi baba. Wewe bwana acha uchawi chawi wewe. Na nikikuona unafanya hivyo wewe ni mchawi. Unapeleka wapi nywele zangu? Eti wewe wa saluni, huyu mchungaji nywele zake kwani mlikuwa mmeshazifagia fagia pale? Wewe ni mchawi wewe, usiniambie mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ndo haya nayaachilia hapa, unashindwa kuyapokea nikiwa nayaachilia hapa mpaka ukusanye nywele zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. So kingine nimesema tunaposema haya maombi ya kuomba pamoja na wengine lazima muwe na imani moja. Kama basi mnaamini kuhusu jina la Yesu, wote mwe mnaamini kuhusu jina la Yesu. Usiniambie eti mimi tunaenda kufanya maombi mahali. Mimi ndo maana tayari maombi sielewaki.
Eti tumekusanya watu wa madhehebu yote, tuko pale tunaombea. Sio achana madhehebu yote kwamba ya Kipentekoste, wala sidharau maombi ya watumishi wa Mungu wengine. Tumekusanywa mpaka na wanaosema pombe twende twende, zinaa twende twende. Tuko pale tunaliita jina la Mungu wa mbinguni. Unajua hilo Mungu akijitokeza, ikitokea Mungu amejitokeza akafanya hilo jambo, unajua nini kitatokea? Hata wale watu nao watasema wana Mungu. Hata ambao hawakuwa na Mungu. Yaani eti tunaitwa na wapiga manyanga pia, na wapiga manyanga na mango yao mekundu na meusi, tuko pale. Eti tunamuita Mungu. Alafu na wao wanasema wanamwamini Mwenyezi Mungu. Ai! Elia angekuwa kwenye kizazi angewasha moto baadhi ya watu. Mungu wake Elia alikuwa anaitwa kitofauti. Huwezi kumkusanya na manabii wa Baali ukamwambia muiteni Mungu, hamna. Na hata alikuwa hawaiti muda mmoja, kwa sababu angeita muda mmoja Mungu angeshuka, manabii wa Baali wangesema Mungu wetu amekosea madhabahu, ameshuka kwenye madhabahu yako. Elia aliwatanguliza kwanza. Baadaye iliposhindikana, acha Mungu wetu ajitofautishe na wengine. Wacha washindwe, alafu baadaye Mungu wetu ajitokeze. Mungu wetu hapendi kufananishwa na miungu mingine. Anasema mtamfananisha na nini yeye Bwana? Musa anafika kule kwa Farao, anatupa fimbo inakuwa nyoka, na wale Mungu anapenda kujitofautisha. Na wachawi wakatupa fimbo zao zikawa nyoka. Unajua kilichotokea nini? Nyoka wa Musa akala nyoka wengine wote. Na baadaye Musa akashika nyoka akageuka kuwa fimbo. Wachawi hawana fimbo zao. Mungu alianza kula uchawi wa Misri kidogo kidogo. Mungu wetu anapenda kujitofautisha. Tumekusanya eti na wengine tuko nao pale wanasema haya, sisi tunawaza mchungaji hapa tutoe kwanza hii kafara ya mbuzi kwanza. Kafara ya mbuzi kutokea wapi? Eti alafu tuko pale tunasema na ubobo umepikwa pale tunakula, tunasema leo watumishi wa Mungu tumekutana. Watumishi wa Mungu yupi? Tuelezane vizuri kwanza. Elia utata wake na miungu ya Baali kwamba tunataka tujue Mungu wa kweli ni yupi. Maana yake kuna Mungu wa kweli na miungu asiokuwa wa kweli. Mungu wetu hachanganywi na vitu. Anaweza kujitetea. Jina lake linatosha, damu yake inatosha, neno lake linatosha, anaweza kujitetea. So cha pili nimekwambia lazima muwe na imani moja. Andika jambo la tatu. Andika jambo la tatu. Lazima muwe na nia moja. Lazima muwe na nia moja. Nia, nikisema nia namaanisha jambo ambalo mmekusudia Mungu awatendee. Mnakuwa mmenia mamoja. Mmenia mamoja. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 12. Nahitaji kuwa na nia moja. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 umefika? Naomba tusome nasemaje? Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Maana walikuwa na nia moja. Nia moja ni kwamba kama hilo jambo tunaliendea wote tukiwa na nia moja, kwamba kama tunataka ushindi ni ushindi wote tunataka. Kama tunataka huo muujiza utendeke ni huo muujiza, wote tunakuwa na nia moja. Kuna kitu kimoja tunakuwa tumekidhamiria kwa pamoja, alafu tunaenda kukitaka mbele za Mungu kwa pamoja. Tunahitaji kuwa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya, nikuongezee jambo la mwisho haraka haraka. Aina nyingine ya jambo lingine la kuongelea ili ya kuongezea ili maombi yako yawe na matokeo haraka haraka, haraka haraka, ni maombi yanayoambatana na kufunga. Sasa hapa nimesema ni haraka haraka kwa sababu nilizungumza kimaalum kuhusu mfungo. Nakumbuka siku ile nilizungumza kuhusu mifungo eh? Watu wa Mungu, mmesahau? Mmesahau? Okay, wacha nizungumze kidogo kuhusu tena mifungo. Na leo nazungumza vitu vya tofauti. Kuna majira ambayo ukifikia mahali utahitaji mfungo ili uweze kufanya aina fulani ya mambo, uweze kufanya aina fulani ya vitu. Angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 21. Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 21. Mimi nimegundua hata kuna viwango kwenye huduma, sitakaa nipenye kwenye hiyo viwango mpaka nime engage kwenye aina fulani ya mifungo. Nimegundua kabisa. Yaani kuna manguvu ya giza hata kusikia Kuna wakati mpaka umeengage. Kwa mfano kwa hiyo mfungo wa siku 21, naamini kuna vitu vikubwa sana Mungu amenifanyia binafsi, lakini pia analifanyia kanisa. Mathayo 17 mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani sio mapepo yamesema. Unajua kuna ugumu ukikutana nao ambao hujawahi kukutana nao. Huo ugumu unakuashiria kwamba unakuita mahali pasiri tena na Mungu. Ukakae na Mungu kwa njia ya mifungo tena. Zamani nikiwa mchanga kwenye mambo ya Mungu, tulikutanaga na kesi moja ya binti mmoja nikiwa chuoni mwaka wa pili kama sio mwaka wa tatu. Yule binti alikuwa akianguka nguvu za giza, hakuna wa kumtuliza hapo. So ikafika siku moja tukadhamiria kumfungua. Mimi na wenzangu kama sita, tulikuwa kama sita. Tukajikusanya kwa mama mmoja alikuwa mchungaji wetu mlezi pale chuoni. Tukajikusanya pale, tukaenda na yule binti. Tukasema huyu tunampigia tatu kavu mpaka afunguliwe. Tukaanza day one. Day one tukiwa tunamwombea mchana, toka pepo. Tukawa tunaomba, anasema we France unategea. Wenzako wanaomba alafu wewe unaonekana huko serious kabisa. Nakumbuka hiyo siku ya kwanza tukiwa tunaomba, alikuwa ana nguvu. Alikuwa anaweza, yani akipeleka hivi tunaenda wote. Akipeleka hivi tunaenda wote. So tunajikuta sio pepo ameanguka chini, ni sisi na yeye tumeanguka chini. Tukamfungia tatu kavu tukiwa naye. Akasema hii ngoma haiendi mahali. Anza siku ya kwanza tukiwa tumefunga. Tukaomba kwanza wewe, tukajiwasha moto wewe, tukaenda. Toka sitoki. Toka sitoki. Mwache simwachi. Na kuapisha kwa jina la Yesu mwachie. Na kuapisha kwa jina langu simwachie. Hey, afika mahali ana sasa unajua kwenye ile hali ya kufunga kuna wakati unafika unachoka. So kuna ile ukichoka anasema Jose unategea. Wenzako wote wanatuma moto ila wewe unategea. Unajua kuna wakati unaweza ukajaribiwa ukaona kama huyo mtu yuko mwilini, sio kama vile ana, sio kama ana mapepo serious. Lakini yale ilikuwa ni mapepo serious. Sasa akisema hivyo ndio unakasirika. Kwa hiyo unaanza kupaza sauti yako. Sasa ikafika mahali pepo ndio linatupa amsha amsha. Yaani ukitaka kulegea unagundua hapa sio muda mrefu nitafanyeje? Hiki nilichokisema na rafiki yangu anaitwa Jeremia. Naye Mungu amemuita kwenye huduma sasa hivi, wakati alikuwa mwenyekiti wangu wa tawi. Anakumbuka yuko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naye tulikuwa naye. Sasa tukafika mahali pepo huyo mwenyekiti wangu alikuwa ametoka. Pepo akasema, kwani Jeremia leo yuko wapi? Mumuite muongeze ongeze nguvu. Hasira inazidi kuwaka. Baadaye nikamwambia ndugu zangu, huyu sasa atatuchefua tu hapa. Tukamwacha. Tukarudi tena. Omba, omba, omba. Tukapata muda wa kupumzika kwanza, kwa sababu hata mikono ilikuwa imeshachoka tayari, zile vurugu mechi. Unafika mahali anasema haya, nataka niende kukaa chooni. Anasema ukakae chooni? Hawendi, hakuna. Anasema sasa nitachafua hali ya hewa hapa. Ya pepo lilitupeleka ise, lilitupeleka. Hili pepo lilikuwa likilipukaga fellowship hata kama mgeni amekuja. Yaani mgeni ataondoka ataliacha. Sasa hii tukaamua hii ngoma lazima achomoke. Siku ya pili tukamwamkia tena yule binti. Tukiwa na mama yetu mlezi ambaye ameshatangulia mbele za Bwana. Alimwamkia tena yule binti. Toka sitoki. Mwache simwachi. Toka sitoki. Mwachie simwachi. Pale tukamfunga na kamba kwa sababu sasa siku ya pili nguvu zimeanza kuishaisha kidogo. So ikabidi tunamfunga na kamba tunaweza kudili naye. Funga. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Siku ya pili hola. Na alivyokuwa anaashiria ni kama vile hakuna kitu kinatokea. So kuna ka upepo fulani kakataka kutuvamia kakukata tamaa kwamba leo ni siku ya pili. Mpaka leo hakuna kitu kinatikisika, ni kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Siku ya tatu tukamwamkia tena. Siku ya tatu tulivyomwamkia, mdogo wake aliye nyumbani kwao, nadhani ilikuwa ni Geita kama sio Mwanza, akalipuka mapepo muda ule ule, na sisi tunamwombea yule ndugu. Kule timbwili likaanza kule nyumbani, huku timbwili tunalo. Na kilichofanya mpaka kule nyumbani watupigie simu ni mama yake alikuwa anampigia huyo binti simu. So amelipuka mapepo, kupokea, simuona simu inaenda kwa mama. Akasema mdogo wake huko amelipuka mapepo. Tukagundua kumbe leo moto umewaka. So hiyo ya tatu tukagundua hapa hatuachi, ni hapa hapa msumari unagongwa vizuri mpaka tume piga prayer, piga prayer, piga prayer. Baadaye yakaanza kuongea ilikuwaje mpaka huyo binti wakamuingiza kwenye hayo mambo. Piga prayer vizuri. Kumbe yule binti kuna shule fulani iliwahi kujengwa, yeye ni mmoja wapo watu ambao walisimikwa pale kwenye ile shule kama kafara. So yupogi huku ni yupo.
Mimi nilikuwa siamini mambo ya misukule. Yupo huku lakini kama hayupo. So kule shule inaendeshwa kwa nyota yake na inaendeshwa kwa yeye. Yuko huku lakini hayupo. Mpaka namna ya kusuka kumbe waliwahi kumwamulia. Huo msuko siku hiyo alipokuwa anasema ndo tuligundua tangu mwaka wa kwanza amekuja chuoni hajawahi kusuka aina nyingine ya msuko tofauti na huo aliosuka. Mpaka mahali pa kula chakula aende kulia hoteli gani? Alikuwa analiaga hoteli fulani ambao alikuwa anahudumia wale watu wa upande wa pili. Mpaka hoteli ya kula wale watu walikuwa wanampangia. Na alikuwa haishiwi hela. Sisi wengine tunakula vile vyakula vya kubangaiza bangaiza. Ya, na hakuwa kwenye masuala ya zinaa. Sio kwamba hata kulikuwa na mtu anamchuna hela, ila mambo yake yalikuwa yanaenda kwa nguvu za giza. Yupo hayupo. Siku hiyo tumeshusha maombi mazito ya moto. Ndio wake kule nyumbani akafunguliwa. Na yeye pale alipokuwa akafunguliwa. Alipomaliza kufunguliwa, na sisi tulikuwa sababu tulikuwa tushachoka. Ni usiku, tulianza naye mchana mpaka usiku saa 2 usiku. Bado tunachomoa pepo. Ifika usiku tumemaliza tukamshukuru Mungu. Kwanza ikabidi tuende naye mpaka hoteli aliyokuwa anakula. Tukamwambia tupeleke. Alipofunguliwa yeye hajui chochote. Haelewi chochote. Kwanza ndo anashangaa niko wapi hapa? Nyie ni akina nani? Haelewi chochote. Ni kama tunaanza upya. Tukakaa naye kwanza tukamfumua na yale manywele, yale mastaili aliyokuwa anapewa. Fumua yote, toa kichwani. Tukamaliza tukamwambia tupeleke hoteli ambayo ulikuwa unapenda kula. Akasema wapi? Sikumbuki. Tafuta rafiki yake mmoja, kaja akatuelezea. Tukaenda kwenye hiyo hoteli. Tukafika pale, tukanunua chakula. Unajua waombaji hapo si umeshaona Mungu amefanya kitu. Tukanunua chakula. So tule, tukaja nacho. Kwa nini hiki chakula tushushe maombi mpaka kwenye chakula? Yaani hapo tushachanganyikiwa. Taka kushusha maombi kwenye kila kitu. Lakini namshukuru Mungu kwa yule binti alifunguliwa. Wakati fulani nilifanikiwa kurudi Arusha, nikamkuta na mdogo wake, nikakuta naye amekuja kusoma pale chuoni. Nikakuta naye anaendelea na masomo vizuri kama kawaida, hajawahi kuanguka mapepo tena. Wala trace yoyote ya mapepo au nguvu za giza haipo tena kwenye maisha yake. Kwa nini nimetaka nikuelezee hivi? Sijui kama ni uchanga wetu wa kiroho, lakini naamini kuna mambo hautayafungua. Ni aidha mpaka umekuwa mtu wa kuishi maisha ya kufunga na kuomba, au ulifungie hilo jambo kabisa. Kesi kama ile Esther anakutana nayo ya kwenda kinyume na sheria, kinyume na sheria, kinyume na sheria. Na unajua ukienda kinyume na sheria unauawa hapo hapo. Esther alisema kama tutakufa na tufe. In fact alikuwa anamaanisha tutafia kwenye maombi. Maana yake kama tutafia kwenye maombi, siku ya tatu mimi nitamwendea mfalme, sitakufa mbele yake. Kama sitafia kwenye hii prayer ya tatu kavu, nikisema mbele ya mfalme hawezi akaniua. Mtu ambaye njaa imeshindwa kuniua. Kuna mambo hautayaweza mpaka umefunga na kuomba. Ishi maisha ya kufunga na kuomba. Aya, hapa nataka nikugongee leo nyundo. Majira gani ambayo unahitaji kufunga na kuomba? Na, majira ya kwanza ni wakati ambao unaingia msimu mpya. Wakati ambao unaingia msimu mpya. Unaingia kwenye msimu ambao hujawahi kuingia. Kwa mfano kama hivi tunavyoingia kwenye miezi 6 mingine. Na ile tumekuwa na mifungo yetu ya kila mwanzo wa mwezi. Wakati ambao unaingia msimu mpya. Msimu mpya wa kibiashara. Msimu mpya wa kihuduma. Msimu mpya kwenye majira ya mwaka au mwezi. Huo msimu kwa mfano, si mnajua tunapoelekea, tunaelekea kufunga mwaka wa bajeti ya taifa ili tufungue bajeti nyingine kwa ajili ya mwaka unaofuata. Si ndio? Sasa sisi huo mwaka tunaufunga na prayer, tunaufungua na hii prayer siku 21. Yaani hii prayer imefunga na kufungua. Kwenye huo mwaka mwingine hela yetu itakuwepo. Nasema tena hela yetu itakuwepo. Nasema tena fedha yetu itakuwepo. Angalia kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12 na mstari wa 13. Ayubu 38 mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Ayubu 38 mstari wa 12 na mstari ule wa 33. Utanisaidia mtu wa maandiko, utaniwekea na New Living Translation. Niwekee kwa Kiswahili kwanza. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Angalia hapa nasemaje? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Asubuhi hiyo ni mapambazuko. Asubuhi tunaweza kuhesabu kama mwanzo wa siku. Anasema tangu siku zako zilipoanza, maana yake ni mwanzo wa siku, ni mwanzo wa msimu, ni mwanzo wa chochote unachoanza. Anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 13. Yapate kuishika misho ya nchi. So unachokifanya mwanzoni kinaweza kuamua mwisho wako. Ni muhimu kaandika. Hii anasema yaende mpaka misho ya nchi. Unachokifanya mwanzoni mwa siku yako kinaweza kikaamua mwisho wa siku yako itakuwaje. Unachokifanya mwanzo wa msimu. Nenda kaangalia wale wachezaji wa timu za mpira. Vile vilabu ambavyo havimwamini Mungu vinajivundika na kujifukiza kwa kila namna inavyowezekana kwenye uchawi na ushirikina.
Kabla msimu haujaanza. Ili msimu utakavyoanza wao ni kwenda tu. Ni kwenda tu kilaini. Ni kwenda tu kilaini. Kwa msikia Baba Mahenge anaongea, aliwahi kuaga kocha wa timu fulani, anaongea jinsi ambavyo walikuwa wanalala makaburini, jinsi ambavyo wanaogeshwa na maji ya maiti na mavitu ya ovyo ovyo mengi na sadaka na kafara nyingi wakati wanajipanga kwenye kuwini msimu. Nenda kaangalie wale ndugu zetu Wachaga, hasa wale ambao wanaamini kwenye ushirikina na mizimu na nguvu za giza. Kaangalie Disemba wanafungiaga wapi mwaka na wanaanziaga wapi mwaka. Nenda kaangalie. Sio Wachaga tu, tafuta na makabila mengine. Hasa wale ambao anakuambia umekuja mjini umeaga. Mtu anakuuliza umekuja mjini umeaga. Hao watu hawajagi mjini kama kule mambo hayajaenda vizuri. Siku za karibuni katika kupita pita kwangu, bahati mbaya nikakutana na clip kamoja ka mtu mmoja anasema ni mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Kilichofanya nivutwe, niliona ile caption wameandika kama ni kuloga mimi naloga sana. Nikasema mtu anapata wapi ujasiri? Nikakasikiliza kale ka clip kana dakika chache, anasema yeye ana wachawi 30 sijui na ngapi, waganga wa kumsaidia yeye anao 30 na ambao wako Tanzania na nje ya Tanzania, na hao ni ambao anawakumbuka, na ukimwambia kutajia anaweza kukutajia. Mtu mmoja ana wachawi 38, waganga 38 wa kumsaidia, na anakuambia katika hao waganga kuna wanaohusika na show ili apate show. Katika hao waganga kuna wanaohusika na wanawake, anamtaka mwanamke. Katika hao waganga kuna wanaohusika sijui na mfano ameona kuna wenzake fulani ambao wanafanya fanya vizuri, so wanahusika na kuwaloga wenzake ili yeye ainuke. Alafu jamaa linasema waziwazi, anasema Mungu wangu tumefikia huko. Wewe leo hata kubeba Biblia uende nayo mjini, unaona hii itaonekana mshamba. Biblia wenzako wanaoga uchi pale Kariakoo, wanataka hela. Yule mama hivi jaribu kujiuliza, wewe hata leo ukikutana naye anaoga pale, jimwagia maji pale na taulo yake Kariakoo pale, sehemu yenye makusanyiko ya watu wengi kuliko kawaida. Yule hata kama ule uchawi aliofanya hutamfanikisha, ule utii tu. Ule utii ni extraordinary, watu wa Mungu. New Living Translation inasema, have you ever commanded the morning to appear? Maana yake asubuhi haiji mpaka imeamrishwa ije. Hapa anasema have you commanded the morning to appear? Maana yake ni kwamba asubuhi mapambazuko hayaji mpaka yameamriwa kutokea. Nisikilize kwa makini. Mapambazuko kwenye afya yako, mapambazuko kwenye huduma yako, mapambazuko kwenye utumishi wako, mapambazuko kwenye biashara hayatokei mpaka umeamrisha. Unaona mtu anasema ni kama biashara yangu imeanza kufanya vizuri, haiwi mpaka umeamrisha. It is until you command, that's when it will appear. And caused the dawn to rise in the east. Na usababishe mapambazuko yatokee. So mapambazuko, nenda Zaburi 30 mstari wa 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Wewe usio kafikiri shetani atakuachia uende kirahisi. Zaburi 30 mstari wa 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Anasemaje? Anasema for his hunger lasts only in a moment. But his favor lasts a lifetime. Anasema weeping may last through the night. Weeping ni hiyo, anasema kulia kutadumu kwa usiku tu, lakini furaha huja asubuhi. But joy ila hiyo asubuhi ni asubuhi ambayo imefanyeje? Umeiamrisha. Kwa hiyo haukai tu ukasema unasubiria asubuhi. Asubuhi haiji, inaamriwa. Inaamrishwa. Asubuhi inaamrishwa. Angalia Isaya 58 mstari wa 8. Ukifunga, anasema ndio nuru yako inaanza kupambazuka kama asubuhi. Isaya 58 mstari wa 8. Ukifunga ndio nuru yako inapambazuka kama asubuhi. Maana yake mfungo ni moja wapo ya njia ya kuleta mapambazuko kwenye chochote unachotaka na kuamrisha giza liondoke na kuachia. Isaya 58 mstari wa 8 anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Hii asubuhi imetokea wapi? Imeamriwa na prayer na mifungo isiyokuwa ya kawaida. Yesu muda wa kwanza huduma ulikuwa umefika, ila ilibidi aingie kwenye huo mwanzo wa huduma, ilibidi auingie na 40 kavu. Piga 40 kavu. Na baada ya 40 kavu ndo anatoka anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Ndio alianza wito hapo. Haujaanza kama hujaanzia mahali pa maombi. Hujaanzia mahali pa maombi na mifungo. Haujaanza. You are joking. Unatania. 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 Sikiliza tena. Sikiliza tena. Angalia jambo lingine. Majira gani ambayo ni majira sahihi ya kufunga? Wakati ambao unahisi kukaukiwa kiroho. You feel spiritual dryness.
Unaanza kuhisi ni kama umekaukiwa, huwezi kuomba vizuri, huwezi kufunga vizuri, huwezi kukesha. Ni kama vile mambo yako na Mungu yanaanza kupata shida, ratiba zako na Mungu zimeanza kupata shida. Hayo ni majira ya kuintroduce mfungo. Mfungo, moja ya kitu unafanya, unadhoofisha mwili. Kudhoofisha mwili sio kwamba unafanya mwili uugue. Ni kwamba unaufanya mwili usio na nguvu, alafu roho yako iwe na nguvu kuliko mwili wako. Nguvu za Mungu zimeanza kutembea hapa. Hata mama anafungulia sio muda mrefu. When you sense the dryness in your... Sikiliza. Zaburi 80 mstari wa 18. Zaburi 80 mstari wa 18. Unapoanza ile andiko nilipoliona, oh, ndio kuna wakati na mimi huwa nalitumia. Hasa majira ambayo naanza kujiona kama vile nimeanza kama vile kuchoka choka kidogo, nimeanza kama vile kuchoka choka kidogo, namwambiaga Mungu ile andiko. Anasema basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Kwa nini hawakumwacha Mungu arudi nyuma? Ni kwa sababu hapa anasema walimwambia Mungu utuuishe. Utuuishe. Nasi tutaliita jina lako. So maana yake mtu ambaye atazidi kumwambia Mungu amuuishe na kumtengenezea Mungu mazingira ya kumuuisha, huyo ni mtu ambaye atarudi nyuma. Unapoanza kuona umeanza kukaukiwa kiroho, huo ni muda wa kuintroduce mfungo. Mfungo utakupeleka kwenye kina na kilindi cha uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Mfungo unaiamsha roho yako. Wakati huo unaonekana ni kama unadhoofisha mwili wako. Unaiamsha roho yako. Mfungo unaiamsha roho yako. Majira gani tena ya kufunga au ya kuambatanisha maombi yako na mfungo? Majira ambayo haujui cha kufanya. Umefika mahali ni kama vile unachanganyikiwa, hauoni njia, haujui cha kufanya. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 12. Hawa ni watu walifunga. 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 Ukirudi mstari wa 3 anasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. So walifunga. Kwa nini walifunga? Mstari wa 12 unasema wakasema, "E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yametazama kwako." Unapomtazama Mungu kwa njia ya mfungo, utaona njia ya kutokea. Hivi unajua hata ili Hajiri aone kisima cha maji akamchotee mtoto maji, ilibidi maji yawe yameisha. Maana yake ni mfungo. Ule ulikuwa ni mfungo. So walifunga kwa kukaukiwa na maji baada ya muda. Ile ilikuwa ni mfungo wa lazima. Walivyofunga kwa lazima. Biblia inasema macho yake yalifunguka Hajiri. Alafu akaona kisima cha maji, akachota, na baadaye akaondoka na yule kijana. Kasome kwenye Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema kijana alilia. Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14. Weka pale. Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14. Weka pale. Anasema Mungu akasikia sauti ya kijana. Sauti ya kijana alikuwa amefunga kwa sababu hana maji ya kunywa. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani mwake na kijana akawaruhusu wakaondoka. Wakaondoka wakapotelea kwenye jangwa huko. Sikiliza mstari unaofuata. Kwenye jangwa mahali pasipokuwa na chakula, pasipokuwa na maji. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Mstari unaofuata. Akaenda akakaa kwa mbali ili amwangalie kijana anavyokufa. Akamkabili kwa mbali, mbali naye kwa kadri ya mtupo wa mshale. Maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akilia. Yeye akawa analia, anamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto, lakini pia na kule mtoto alipo alikuwa analia. So mwanamke analia na mtoto kule alipo analia. Angalia mstari wa 17. Anasema Mungu akaisikia sauti ya kijana. Mungu akaisikia sauti ya kijana. Kijana ambaye alikuwa amepigwa ni kiu. Ile kiu ni mfungo. Hii ilikuwa ni mfungo wa by force by power. Funga, Mungu akasikia. Mungu akamwita Hajiri kutoka mwingine akamwambia, una nini? Hajiri, usiogope maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Alikuwa hajui cha kufanya. Angalia mstari unaofuata. Mungu ataonyesha kisima. Anasemaje mstari unaofuata? Ondoka ukamwinue kijana. Na hapa kwanza walikuwa wamepotea. Bila sema walipotelea jangwani. So unakumbuka pale tulitoka eh? So kwanza walikuwa wamepotea, pili hawana chakula. Maana yake hawajui wafanyeje na hawajui waelekee wapi wapate msaada. Ndio maana unaona mama akamweka mtoto akaenda kama mtupo wa mshale.
Ni kama mita 100 karibu. Nakaa anamwangalia kijana kwa mbali. Hapa anasema Mungu mstari wa 19. Mstari wa 19. Mungu kwanza amesema mbele nitakufanya kuwa taifa kubwa. Nenda akamchukua kijana. Nitamfanya kuwa taifa kubwa. Amepata uhakika. Alafu angalia mstari wa 19. Anasema Mungu akamfungua macho, naye akakiona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha na yule kijana. So tumaini likarudi tena. Wakati ambao hujui cha kufanya, funga. Mfungo utakufungulia njia. Matendo 12, 13, sorry. Matendo 13 mstari wa 2. Paulo na mitume wengine walifunga. Walipofunga Roho akasema, nitengeeni huyu fulani na fulani kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Aya kala mashanda. Jambo la mwisho kwa leo, majira gani ambayo unahitaji kufunga? Wakati umekutana na vizuizi visivyoonekana. Unahisi kuna vitu vinakuzuia lakini hauvioni. Unahisi kama vile kuna upinzani huko kinyume chako lakini hauoni kwa macho. Wakati umekutana na vizuizi visivyoonekana. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 21. Mitume wanajaribu kutoa pepo wanashindwa, hawaelewi nini kinawazuia. So unajua Yesu alipokuja akamtoa ile pepo, baadaye akawauliza. Wakamuuliza Yesu, vipi hii ngoma? Mbona sisi haijakubali? Yesu akamwambia hiki kizuizi kinahitaji uiwekeze sana rohoni kwa mifungo ili uweze kukabiliana nacho. Mkutana na vizuizi visivyoonekana, unahitaji kuomba. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli oh, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Oh, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, naiomba neema yako ya kuendelea na maombi haya hata nimehitimisha kwa ushindi katika jina la Yesu. Kwa maombi haya Roho wa Bwana, nipe tena kuona njia katika jina la Yesu. Kwa maombi haya Roho wa Bwana, kwa maombi haya Roho wa Bwana, ninaomba unipe kuona cha kufanya katika jina la Yesu. Kwa maombi haya Roho wa Bwana, nipe kuona cha kufanya katika jina la Yesu.
Hebu anza kuomba ya kwamba Mungu afungue macho yako kwa maombi haya uone cha kufanya. Nirudishe sauti kama ilivyokuwepo. Mungu akupe kuona cha kufanya kwa maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, neno lake linasema ya kwamba asubuhi inaweza ikaamrishwa. Na mimi kwa maombi haya, e Bwana, ninaamrisha asubuhi ya huduma hii, asubuhi ya kila mshirika, asubuhi ya kila mfanyabiashara, asubuhi ya kila mtu aliye kwenye nyumba hii ambaye ameambatana nasi kwa maombi haya, hata wale ambao Bwana hawakuweza kufanya siku zote kama tulivyo sisi. Yesu namwombea na yeye pia ya kwamba maombi haya amrishe ile asubuhi kwa jina la Yesu aliyokuwa ameitarajia, ya amrishe ile asubuhi kwa jina la Yesu, ile asubuhi kwenye uchumi wake. Shana makataradaba rekatayana masanda rikana makatoria lekaparabasaya manda katayana zetola masaya rekana masanda rakatoriandaraba yandoko sotoria lekana makatoria masaya gadaba. Na amrisha asubuhi, asubuhi kwenye afya, asubuhi kwenye huduma, asubuhi kwenye kanisa, na yaita mapambazuko kwenye msimu wa mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, na yaita mapambazuko kwenye ukuaji wa kanisa, na yaita mapambazuko, naita asubuhi isiyokuwa na mateso. Tanzania, asubuhi yako imefika kwa jina la Yesu. Asubuhi yako imetokea, asubuhi yako imetokea. I command your morning to appear. I command your morning to appear. I command your morning to appear. Naita asubuhi yako itokee. Asubuhi kwenye afya ya kutembea na afya, asubuhi kwenye ndoa iliyokuwa inapitia migogoro, asubuhi kwenye kazi ambayo haikuwa na faida, asubuhi yako imefika katika jina la Yesu. Ile kazi ya kuchosha inakoma saa hii. Ile kazi ya kuchosha kwa mamlaka ya jina la Yesu, hautafanya kwa hasara, utafanya kwa faida, hautafanya kwa hasara. Rana masayanda rakanda yatoria lekatoranda raba eparana masaya yakatoria daba. Na yaita mapambazuko kwenye huduma yangu, na yaita mapambazuko kwenye kazi yangu, na yaita mapambazuko kwenye ndoa yangu, na yaita mapambazuko kwenye uchumi wangu, na yaita mapambazuko kwenye afya yangu, na yaita mapambazuko kwa kila mwana wa nyumba hii, na yaita mapambazuko, mapambazuko kwa kila mtoto, kijana, mzee na kila mtu wa nyumba hii kwa jina la Yesu. Wafanya biashara nyumba hii, na yaita mapambazuko kwenye biashara zenu, na yaita mapambazuko wale walio kwa njia ya television, na yaita mapambazuko hapo ulipo katika jina la Yesu. Wale walio kwa njia ya television, mapambazuko ya kujulia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na furaha ije tena, na furaha ije tena, na furaha ije tena, na furaha ije tena. Endelea kuomba. Shandarakataya rakana masanda rekaradabadaba yakatoria na masaya manda katoria lekarabababasaya ayana masadabadaba rakana masaya nama lakaparababasaya yantayana makata lekadabadabadaba lakaparabadabadaba. Naamrisha kila giza kwenye maisha yako toeka kwa jina la Yesu. Naliamrisha kila giza jikusanye ukimbie haraka, jikusanye ukimbie haraka, jikusanye ukimbie haraka, akimbia na mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kifungo cha giza, kila kifungo cha giza, kila kifungo cha giza, I command you to break, I command you to break. Na kuamrisha vunjika, na kuamrisha vunjika, na kuamrisha vunjika, na ijulikane ya kwamba mtenda miujiza iko tena mahali hapa. Pasuka kila nira, kila mzigo uliambatanishwa kwenye hatima yako, kila aliyecheza na maisha yako kwa njia yote ile, inaangusha hiyo nguvu ya giza, inapigwa hiyo nguvu ya giza, inapigwa hiyo nguvu ya giza, inapigwa, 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 inapigwa kwa moto, inapigwa kwa moto, inapigwa kwa moto. Mahali popote iliposimama madhabahu iliyozuia maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ipigwe leo kwa jina la Yesu, ipigwe leo, ipigwe leo, ipigwe leo. Ile nguvu ya kuwatoa kwenye mashimo walioweka kwenye mashimo, naiweka juu yako, ikunasue kila mahali ambapo adui amekunasia kwa damu ya Yesu. Sana makanda rabaya. Simamisha, simamisheni mama.
Simama tu. Simama tu. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Naamrisha kila kikwazo kwa ajili ya ulimwengu wa roho kinachozuia maisha yangu kiharibike sasa. Kiharibike sasa kwa jina la Yesu. Inua tu mkono wako juu. Umeokoka? Umeokoka? Okay, nyanyua mkono juu. The mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naruhusu moto wa Mungu ukuweke huru sasa. Naruhusu moto wa Mungu ukuweke huru sasa. Umezunguka katika mlima huu vya tosha. Naruhusu moto wa Mungu ukuweke huru sasa. Naruhusu moto wa Mungu ukuweke huru sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe huru kuanzia leo, ukaone wepesi in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kanisa zima sema katika jina la Yesu. Imekwisha. Sema katika jina la Yesu. Imekwisha. Kila nguvu ya giza inataka kuyaonea maisha yangu imeharibiwa katika jina la Yesu. Sema kila nguvu ya giza inataka kuyaonea maisha yangu imeharibiwa kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, imekwisha katika jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya leo na kubariki kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, nawatamkia baraka wale walio nje ya mtandao, mema yawafuate, nguvu na roho ya uweza iwakalie kila mmoja, na mambo haya ambayo tumejifunza, Mungu akupe neema ya kutendea kazi kila uliye hapa na uliye kwa njia ya television katika jina la Yesu. Wote kwa sauti sema amen. Wale wa mtandaoni tusaidie kulike hiyo video yetu, tusaidie kushare kwa watu wengi katika jina la Yesu. Amen. Kesho tunakutana hapa siku ya ngapi? Ya 18. Ndio tunakwenda hivyo eh? Ndio tunakwenda hivyo. Ndio tunakwenda hivyo. Hallelujah.